क्या बात है, तू बड़ा टेंशन में लग रहा है। हैदराबाद से निकले हुए बीबी के
Alright. Asante sana Eho Maridadi.
उसका।
Nikiwa hapa bishi ndugu brother, wapenzi watazamaji, hakika ni kwa story moja bishi Orio maridadi pozi kibisha moja kwa moja tunakuingilia moja kwa moja hapa barashika basi hadi kwa upande wa India. Zaidi tunakuja kupata hapa barashika basi kuna basi kama hili. Hili basi mtazamaji limekubebea watu na ambao hapa barashika basi walikuwaga wamelipiwa trip ya bure. Siona wakiwa na kiherehere hivyo fikiria ati ni wao wamelipa ticket. Hapana, ni kulipiwa wamelipiwa, wamepatiwa free ticket. Unaona? Kuna mtu na ambaye hapa bila shaka basi aliweza kuwapatiana free ticket. Sasa walianza kuulizana huyu mtu ni nani? Mbona amepatiana ticket ya bure? Kwani ako na pesa mingi namna gani za kumwaga? Lakini ilipo sasa mtazamaji, kila mtu alianza kutoa maoni yake, huku wengi wao wanamjua yule kadhee. Wenye wako ndani na mtazamaji, utazame pahali na ambapo wanapita. Guy, kuna jamaa kwa jina Arun. Arun ndiye na ambaye ameweza kusimamia hii trip. Kila mtu mtazamaji kwa lile basi ni kama anamjua. Mi kwanza namkumbuka tukiwa VP, tulikuwa tunacheza na yeye. Huyu dem akasema mimi nilikuwa girlfriend yake.
He was my boyfriend.
Yeah, mimi nilikuwa demu yake.
I'm Shraddha.
Kwa ufupi mtazamaji, kwa lile basi watu wote wenye wako hapa wanamjua mwenye amelipa ticket. Yaani mwenye amelipia hii trip. Sikiza mtazamaji, hii ni road trip. Unaona? Na imelipwa free. Kwa hivyo watu wote wenye wako ndani ya hili gari mtazamaji ni watu na ambao wanapenda vitu za bwerere, ni watu na ambao wanapenda vitu za bure. Alright. Lakini sasa mtazamaji, makosa ni kuwa hawa watu wote wanamjua huyo kadhee. Sasa walianza kusema hapana, this is weird. Hii kitu haikai poa. Hii kitu haikai poa hata kidogo. Mwanzo huenda hapa bila shaka basi huyu mtu kuna jama fulani amepanga. Wengine walikuwaga walimu wake, wengine walikuwaga mademu zake, wengine walikuwaga maneighbors wake, wengine walikuwaga maclassmate. Kidogo hivi lile basi mtazamaji kwenda kukamata kona likaruzma control cheki ulolo yaye huko sasa hapa bila shaka basi wengi wao wanabonga stara kama hiyo kidogo hivi basi likaruzma control na ni kwa mlima wala la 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 la. Wacha sasa mtazamaji lile basi liweze kuteremka stara kama hiyo, na kwa lile hapa bila shaka basi lile basi kulikuwa na jamaa kama huyu kwa jina Vikrama. Vikrama huyo shasha wa ala lile basi lilikuwa limekubebea watu 40, na hawa watu wote mtazamaji 40 walikuwa wamelipiwa a free trip. Unaona? Hii trip ilikuwa imelipwa na mtu fulani kwa jina Arun. Lakini ajabu ni kwa mtazamaji, kwa lile basi watu wote wenye walikuwa mura upande wa ndani, baada ya lile basi kuweza kuanguka, ni mtu mmoja tu alisalia, huyu.
Kullu Manali, Himachal Pradesh. उस खाई में गिरने के बाद
Akaambiwa, wacha nikwambie Vavarai, kwa huu mlima hakuna gari na ambayo imeshawahi anguka hapo ikabakisha hata kama mtu kamoja hivi.
Fast
Kwa hivyo ni mara ya kwanza kabisa wewe kuweza yani kuona ati kuna mtu na ambaye amesalia akiwa uhai baada ya gari kuweza kuanguka kwa zile milima.
सिर्फ एक
Lakini akaambiwa Vavarai, wewe haukai mtu wa kawaida. Ai, sikai mtu wa kawaida. Kwa nini?
सपना है
Wakati uliletwa hapa ulikuwa umezirai, hauko unashikanisha chochote. Lakini ajabu ni kuwa mkono wako wa kushoto ulikuwaga active. Sikiza mtazamaji, huyu jamaa wakati aliletwa hapa alikuwaga amezirai, lakini upande wake wa kushoto zaidi, mkono wa kushoto ulikuwaga active.
रहा था।
Mwanzo alikuwa anatandika daktari akiguzaga masaidungi za manasi, unaona? Na wakati huo alikuwaga amezirai, lakini akawafahamisha, mimi naelewa vizuri sana taabu na ambazo nakuwaga nazo. Kila mtu anakuwaga na tushida twake, lakini mimi najielewa vizuri tena zaidi hapa bila shaka basi taabu na ambazo nakuwaga nazo. Haya, daktari akamwambia basi all the best. In fact unafaa kuandikwa kwa the Guinness Book of Record. Unafaa kuandikwa kwa the Guinness Book of Record. Mwanzo wewe ndiye binadamu wa kwanza kuweza kubaki uhai baada ya gari kuanguka kwa ule mteremko. Wa, la, alright. Huyu jamaa mtazamaji, jina lake ni Vikrama. Vikrama ndilo jina lake huyu gadhee. Na wakati na ambapo Vikram, ndugu brother mpenzi mtazamaji, aliweza kuzaliwa, wakati aliweza kuzaliwa na kabla hata aweze kuzaliwa, daktari aliweza kuwaita akawafahamisha namna gani kuna watu na ambao wanapata watoto na ambao ni matwins, wengine wanapata matriplet, yani watoto tatu. Lakini kuna pahali na ambapo mwanamke akiwa na ujauzito inaweza kuwa ni ya watoto wawili, ni ya matwins.
Lakini wakati mama anakula, mtoto mmoja anakuwa yeye ndiye anakula hapa barishika basi matoprea. Akikula matoprea anakuwa na nguvu sana. Kwa hivyo ananyonya mtoto mwenzake. Sikiza. Mtazamaji, nataka nikufunze kitu na ambayo haujawahi funzwa na mtu, hautawahi funzwa na mtu mwingine isipokuwa mimi. Ushawahi ona watoto na ambao wanazaliagwa na vichwa tatu? Unapata watoto na ambao hapa bila shaka basi wanazaliagwa na mikono nne, mikono tatu, style kama hiyo. Sasa sikiza. Mwanamke akiwa na ujauzito zaidi ikuwe ni matwins. Wakati huyo mwanamke anafeed wale watoto wenye wako ndani yake, kuna mwenye nakuaga na kiherehere ya kukula matoprea. Sasa akikula matoprea, yeye huwaga ananyonya. Sikiza, huwaga ananyonya yule mwenzake wenye wako ndani ya tumbo. Kwa hivyo hao watoto wanaingiana, na ndio maana mtazamaji unapataga kuna watoto wamezaliwa wakiwa wameshikanishwa, yani wakiwa wameshikana. Iko na maana kwa moja kati ya hao watoto kuna moja alikuwaga kiherehere akiwa kwa tumbo ya mamake, alikuwa kiherehere wa kukula zile matoprea. Sasa kulingana na venye jamaa wetu akiwa mtoto mdogo walikuwaga matwins, yeye akawa na kiherehere akiwa tumbo ya mamake, anakula zile matoprea. Kukula matoprea akanyonya mwenzake, kunyonya mwenzake, mwenzake akaingia kwa mkono wake yani kwa upande wake wa kulia. Sasa kwa ufupi mtazamaji, mtu ni moja, mwili ni moja, lakini umekubebea watu wawili. Elewa, ni vigumu kwako kuelewa mtazamaji, lakini itabidi uelewe juu sasa hivyo ndivyo mambo ilivyo. Ushike, binadamu ni mmoja. Mtu kama wewe sasa hivi umekaa hivyo, unakaa hapo unanyabanyaba tu, unafikiria tu kusikia hivyo. Sasa wewe ukuwe ndani yako kuna mtu mwingine. Elewa hii mtazamaji, ni mambo ya udaktari. Hii ni kitu inaitagwa hydromorphosis of kuigiranasos. Unaona, hydromorphosis of kuigiranasos ndio ni kitu na ambao sisi madaktari tunaelewa. Sasa mimi najaribu kuwaelezea kwa the easiest way.
दोनों हाथों की से महान
Akawafahamisha wakati na ambapo hapa bila shaka basi jamaa wetu aliweza kuzaliwa, alizaliwa akiwa 1 in 2. Umesh Gupta ni kwenye ruti za ma introduction Savyasachi title Oria Horror Cinema. Savyasachi ndilo title kamili basi la horror cinema, ikiwa na maana bishi ndugu brother wapenzi watazamaji, ni kwenye ruti za ma introduction mwanzo mwanzo wa cinema. Mtazamaji, nataka ushike na ushike vizuri tena zaidi. Mwanamke akishika ujauzito anaweza akapata matwins ama matriplet. Unapataga wengine wanazaaga mpaka watoto 5. Sasa wale watoto wakiwa kwa tumbo ya mamake bado wakiendelea hapa bila shaka basi kuwa wakubwa, kuna wenye na ambao for example tuseme ni matwins, mmoja akuwe ako na kiherehere ya kukula zile matoprea, zile mavitamin O, makashiam zote yeye ndiye anakula. Sasa akikula hivyo, yule twin mwingine na ambaye ako ndani yake automatically hapa bila shaka basi automatically anakuwa ako na nini? Anapata hapa bisha ameingia kwa mwenzake. Kwa hivyo kunazaliwa mtoto moja, lakini scientifically ni 2 in 1. They are 2 in 1. Sasa wakati huyu kijana wetu basi Vikram aliweza kuzaliwa, alizaliwa akiwa hapa bila shaka basi 2 in 1. Ni mmoja lakini ndani yake ni watu wawili. Alright. Na waliweza kuzaliwa hapa bila shaka basi pamoja, kulikuwa na kadada kake. Unaona alikuwa basi na kasista kake, kasista kazuri, katoto kana kega kanini. Unaona? Alright. Lakini akienda kucheza, akicheza yule mwingine sasa hapendezwi na hiyo michezo. Sikiza. Sasa mtazamaji, nataka ushike. Jamaa wetu ako 1 in 2. Wanatumia mwili wake, yani mwili moja na a twin brother wake. Sasa yule twin brother wake kuna michezo na ambao hapendi na jamaa wetu anapenda. Kwa hivyo jamaa wetu akijaribu kucheza zile michezo, yule twin brother wake anamkataza. Lakini twin brother wake mwenye ako ndani yake, elewa mtazamaji, nimekwambia itabidi uelewe venye tu iko juu, hivyo ndivyo mambo ilivyo. Sasa huyo twin brother wake mwenye ako ndani yake ndiye namba hapa bishi, huenda sometimes Anamkontroligi jamaa wetu.
एक दुनिया है।
Alright. Na siku hizi kijana wetu anakuwaga hapa barishika basi producer, yeye anakuwaga producer. Huyu naye ni dadake. Huyu anakuwaga hapa barishika basi dadake kijana wetu, na ni wakati tunaamba hapa barishika basi jamaa wetu amesharudi manyumbani baada ya kuweza kupatana na ajali, watu wengi tena zaidi basi wakaweza kuiaga dunia.
क्या हुआ
Kijana wetu bishi akabahatika, akajaliwa kwamba na kweti bado yuko uhai.
तेरे बारे में?
Unaona?
एक सब
Akajaliwa kwamba na kweti basi bado yuko uhai.
दीदी, मैंने फोन करके आपको मैसेज भी किया था ना।
Na
मैं जानती हूँ, लेकिन उस वक्त मेरी हालत क्या हो रही थी तुझे कुछ पता भी है?
I am sorry दीदी, आगे ऐसा नहीं होगा, ओके? अब महा को तो कुछ नहीं बताया ना?
उसे कुछ पता चले उससे पहले ही वो रोने लगी, तुम नहीं आए इसलिए।
अच्छा, वो कहाँ है महा? हम शाम तक आ जाओगे ये समझाकर मुझे स्कूल भेजा है। स्कूल? अब मैं स्कूल में जाकर आता हूँ, ठीक है?
अब ठहरो, पहले जाकर फ्रेश हो जाओ, ले जाना।
alright. Hebu tukuje sasa mtazamaji kuona venye na ambavyo mambo ilivyo. Mwanzo huyu ni dadake kijana wetu Vikrama. Unaona? Huyu ni dadake jamaa wetu Vikrama.
अरे
Alright, huyu naye ni bwanake hapa barishika basi Didi. Unaona? Huyu ni bwanake Didi.
वो जो बच गया
Kamwambia huyu brother yako siku hizi amekuwa mambo mtu haeleweki. Na amekuwa ni mtu na ambao mambo yake kuelewa ni vigumu. Kampua nyinyi wanaume mnakuwaga hivyo. Alright. Na Didi anakuaga na kabinti. Na sasa mtazamaji, kama kuna mtu na basi wanakuwaga wamesikizana basi na kale kamaze kanajulikana kama vile Maharamakshmi.
हो गया।
Unaona? Maharamakshmi ndilo jina lake la horo, yani jina lake kale katoto, ama ukipenda unaweza ukamuita mama. Hello. Hai hai, nitakuja kununua nikitoka shule, sawa?
Okay.
Okay, sawa sawa. Alright. Lakini jamaa wetu basi naye anarudi star kama hiyo, kisha tume basi anamnunulia mtoi. Unaona? Anakuja anamnunulia hapa barishika basi kale katoi kwa jina la mama. Sasa haka katoto hakuna mtu anasemaga kitu kanasikiza. Mwanzo kanauliziagwa na jamaa wetu kila kitu. Wewe hautawacha sasa mtoto wasome, badala ya kufanya homework unakuja kumuonyesha kucheza GTA.
तो तुम बस के पीछे तक जाओ,
Ha? Mtoto anafaa kuwa akisoma, sio mambo ya kucheza GTA hapa kama mtu mwenye haelewi namna gani.
खुद ही उसे क्यों नहीं छोड़ने चले जाते?
दीदी अब बस भी करो, मैं इसको बस में इसलिए भेजता
Akaambiwa Didi, Didi, Didi mtazamaji, na Kihindi ni kusema sister. Jua nasikia jamaa mwingine akisema hapa gai wate aletwa sister, ati anaitwa Didi.
हूँ। बड़े
Hapana, Didi ina maana sister. Unaona? Ina maana sister.
कौन मुझे
Alright. Na haka katoi mtazamaji, Maharamakshmi ameitanishwa na marehemu mamake jamaa wetu Vikrama.
को
और लोग
Na kwa hivyo jamaa wetu anasemaga huyu ni kama mamangu, kwa hivyo mimi nitaishi basi kumtetea kwa vyovyote vile. Unaona? Nitaishi kumtetea basi kwa vyovyote vile. Hakuna wakati na ambapo nitakubali muweze kumdhulumu ama kumfanyia mambo na babishi si fair. Alright.
Sentiment पर विश्वास
Akadai huyu ni mamangu, nikimuona nakumbukaga mamangu. Unaona? Mimi nikimuona huwaga nakumbuka mamangu. Kumbe jamaa wetu anakuwaga director. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, profession yake jamaa wetu basi inakuwaga ni director. Hapa sasa napo kuna kipiki nafunzwa kwa act movie. Hii mayai inatoshana kama ya nguruwe. Nani amekwambia nguruwe inataka mayai? Sema hii mayai inatoshana kama ya bata. Wewe nyamaza, wahota kunuma we. We, mbona unatandika mtoto? Mbona unatandika mtoto kwa nini? Sasa mtazamaji, cheki mtoto mwenye anauliziwa. Hey, wewe unanikumbusha jamaa fulani anachezaga na mutina yetu, ananukaga viroboto tu. Unasikia venye umeambiwa fafara. Wewe wana muno.
और मैं
Na mimi nafanana na wewe unafanana na kipi kingine inaitwa Lawrence. Ananiita Lawrence.
Robin मतलब
Lawrence anafanyaga nini? Lawrence anafanyaga kazi ya kwendaga akiokota mafi ya mutina. Oi. Wacha kucheka. Fafara ni wewe wana mani. Thank you man. Asante kwa kutusi huyo mtu.
Ready है?
Haya.
Okay.
Hapa sasa napo mtazamaji kunafanywa advert ya nini? Ya kunafanywa advert ya oye ya unga. Na wenye wameletwa watu wafanye ile advert hawakai kama wanakuraga. Atiriri. Mnawezaje mkaniletea watu na ambao hata wakai kama wameeleka kudish chochote ati wakuje kufanya advert? Mkubwa, si ulisema unataka watu wawili kapo nzuri na ambao wanasikizana? Wewe hawa watu wanakaa ni kama wamekaa miaka 5 kama hawajai kula Ithuĩ tũkoragwo tuhana ũguo, tuhana thĩna. Oi.
अंडा।
Wako ara zenye hizi wanakaa ni kama mtazamaji kwao. Oi yai. Kuna watu wanakaaga tu kuhurumiwa. Kuna watu na babasi wanakaaga kuhurumiwa.
ये dialogue
Haya, sasa director wa ile kampuni ya kusiaga ile unga alikuingilia.
इस सेहत क्या डायलॉग है ये तो ऐसे ही याद हो जाएगा। ये
Aka kamudhe mtazamaji ndiko director.
समझ एकदम सही बोले director, but overall I am disappointed.
Na kamekasirika. I am disappointed. Akaulizwa umekasirishwa na nini?
ये सुदर्शन जी हैं, हमारे एड के creative director.
Akadai sisi tunataka hii unga yetu iuze kuuza. Alafu nyinyi mnakuja kuleta watu na ambao wanakaa kama ni hawakuragi chochote, ni kama watu wanakuraga viroboto. Mugirehe andu mahana tarĩ roboto mariaga atia guku.
Heroine lollipop
Punde zipunde kukakuja jamaa mwingine hapa barishika basi anakuaga jokopae bado.
बेवकूफ किया था इन्होंने, हमारे creative director ने।
Anakuaga jokopae.
Sudarshan
Alright. Wakadai watatafuta mtu mzuri basi wa kufanya ile advert. Unaona? Watatafuta mtu wa kufanya hapa barishika basi ile advert. Mtazamaji, kuna kitu na ambacho nataka ushike. Huyu kijana wetu Vikram, yeye anakuaga director. Sijui kama tunaelewana. Elewa, wacha niwafahamishe basi director, niwafafanulie maana ya director wa movie. For example, wewe ukienda kuwatch movie mtazamaji, unapata unasemaga starring ndiye mwenye hiyo movie, lakini huo ni uongo. Director ndiye anakuaga mwenye movie. Starring anakuaga mtu wa kulipwa. Sasa kijana wetu yeye ni mtu na ambaye huaga anatengeneza movie zake. Unaona? Yeye ni director. Director mtazamaji kwa movie hapa barishika basi yeye ndiye kinara mkubwa kabisa. Unaona? Yeye ndiye kinara mkubwa kabisa. Alright. Ala, haya, huyo akapigwa kofi, akachukua notebook akaandika. Akaulizwa mbona unaandika? Akadai nimeandika zile mara zote na ambazo nishawahi tandikwa na huyu mtu. Naandikaga kila wakati.
आपसे पैसे भी अब तक 2,25,000
Ili siku moja atakuja kunilipa mshahara mzuri. Hey, Baba, na venye unakaa mwelevu. Kakonuma. Hapana, si tunakutusi. Unajua unakaa mwelevu. Mtu akikuangalia hivi anaweza sema ati wewe ni mwelevu, lakini hoi.
इसमें बड़ी और मैं क्या सोचता
Pole nani. Alright. Ni mtazamaji, nataka ushike na ushike vizuri sana. Jamaa wetu he is one in two, yani he is two in one. Akabu, unaona huu mkono wangu wa left. Ukikugonga ina maana mwenye ako ndani yangu amekasirishwa na chenye umesema. Lakini nikikugonga na mkono wa right ina maana ni mimi nimekasirishwa na chenye umesema ama chenye umefanya.
Client
Kabua sawa basi. Alright.
से मीटिंग है, जल्दी सो जाओ ना।
Hapa kuna jamaa kwa jina Raj. Raj anakaaga akiwa gidhaa. Mwanzo anajuaga anytime anaweza akagongwa na kijana wetu. Lakini mtazamaji, hapa napo kuna mtu fulani anakuchungulia chungulia hivyo. Anataka nini? Na ukatazama vizuri sana, ako mpaka na picha ya jamaa wetu Vikram. Haya, tutakuja kujua ni kitu gani basi na ambapo basi anataka. Alright.
वापस
Sasa jamaa wetu alikuja akachukuliwa akafahamishwa hapa kuna manze mrembo na ambaye tunaweza tukamtumia basi kushuti ile nini? Kushuti ile advert. Elewa mtazamaji, kampuni yoyote ile, for example ni kampuni ya kuuza nini? Ni kampuni ya kuuza nywele. Wanakuwaga na ambassador. Ambassador ni yule mtu na ambaye basi anawekagwa kwa billboard akiadvertise product fulani. Sasa hawa wamepata client anataka kuadvertise kampuni yake basi ya kusiaga unga. Kwa hivyo sasa jamaa wetu akiwa kama director alikuja kutafuta mtu na ambaye atacheza role ya ambassador. Unaona? Mwenye nababisha ataweza kucheza hapa bila shaka basi role ya ambassador. Ala! Ai! Na hapa ndipo na ambapo sasa mtazamaji alikuingilia hapa bila shaka basi pari kama hapa akakuja aya wewe. Na unaona ameona mazi kisha akaangalia ruti kando, kuangalia ruti kando mkono wake wa left ukamrudisha pahali na ambapo anafaa kuangalia. Kwa nini? Mwenye ako ndani ya jamaa wetu anataka kuona huyu manzi. Hapa mtazamaji kuna mrembo. Hapa kuna mrembo. Ay, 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 ay. Cheki mtazamaji. Hakika unasemaga mamanzi na ambapo wanaweza kuzaliwa. Unakosea. Cheki manzi venye na ambavyo ni mrembo. Hayo. We uko ndani wewe ama ni wewe uko nje? Pafara, mbona unamwangalia hivyo?
Hello जी,
हाय, आप डायरेक्टर के साथ आने वाले थे?
Ulisema utakuja na director. Kabua director ndiye huyu. Huh? Okay.
हाय।
हाथ गीले हैं।
Tosheka tu na salamu zako.
मस्त।
Wakamsalimia na salamu za Wakolino. Maze taki kuguzwa.
देखो एकदम
Akaambia mimi ni director. Oh.
माल मस्त है।
Na sasa jamaa wetu sikiza. Anabonga na kumbe mwenye ako ndani yake hapa barishika basi ndiye ambaye anamcontrol jamaa wetu.
बात करें।
Mrembo wewe. Sitaki mambo ya kuleta mapenzi hapa. Kuja tubonge story ya biashara. Unataka nikuwe ambassador kwa product yako? Bas, itabidi basi usome nini? Uweze kusoma hapa barishika basi masharti zangu ili tufanye kazi pamoja. Lakini mtazamaji, jamaa wetu alimtazama yule manzi star kama hiyo, akamtazama star kama hiyo, akadai huyu manzi si mara yangu ya kwanza kumuona, nilimuonaga miaka 6 iliyoweza kupita. Sasa jamaa wetu akaanza kuelezea wakati ule alikuwaga college.
नहीं, अगर नहीं ऐसा वैसा क्यों चाहिए, इसी से कर लेना। तुम करवा सकते हो दीदी। चल हट। एक हफ्ते से रैगिंग से बचने की कोशिश कर रही हूँ और तुम्हें कि तुझे नागार्जुन चाहिए? तुझे तो नागा चैतन्य भी नहीं मिलेगा। अरे वो सब छोड़, तेरी कोई कजिन आने वाली थी, अभी तक आई नहीं? हाँ आई नहीं होगी। अरे वो
Wakati ule kijana wetu alikuwaga college. Wakati aliweza kumuonaga hapa barishika basi yule manzi mara ya kwanza kibisha.
College में आए
Na kama kawaida mtazamaji ya college hakukosagi wenda wazimu.
और तुम आती क्या?
Sasa hapa kuna kijitu.
ए, क्या बकवास?
Wewe, mbona unavuta fegi kwa college?
लेकिन आप
Haya, kwani kuna fegi ya mama yako imevutwa? Toka! Unaongeresha mwanamke namna gani? Unabongesha mwanamke stara gani nani?
Respect, औरतों से ऐसी बातें नहीं करते।
Usiongereshe mwanamke. Haya, wewe unajua babangu anakuwaga minister wewe.
मैं मिनिस्टर का बेटा हूँ।
Babangu anakuwaga minister alafu unakuja. Kwa hivyo
बोलूंगा।
tutakumada. Hey, mumada nani? Akaamua kufuata. We, hii ni masaa ya darasa. Wacha ujinga, wacha wapigane. Unaenda kufuata na hata uwezi ukasaidia. Twende daro. Jamaa wetu akaendelea kuelezea kwamba na kweti hapa bila shaka basi wakati mmoja akifuata jamaa kama huyu, hivi ndivyo walipatanaga na manzi mara ya kwanza. Hivyo ndivyo alikujaga akagonga manzi, manzi kwenda kuanguka, akajishikilia hapa bishi kwa mkono wa jamaa wetu, naye jamaa wetu akamkamata vilivyo. Wa! Ala! Akamkamata hapa bila shaka basi design kama hiyo. Hivi ndivyo na ambavyo waliweza kupatanaga mara ya kwanza kabisa. Na hii sasa ni miaka 6 iliyoweza kupita. Kijana wetu Vikram ndiye na ambaye anayorozea. Ala!
तुम्हें पता है तुमने क्या
Hey, mrembo.
तुमने मुझे
Asante kwa kunishika. Mimi nashikaga mtu on point.
गिरा दिया?
Nakuaga on point kila siku. Unamaanisha aje?
Excuse me कह रही हो?
हाँ?
वैसे आज तक तुमने किसी लड़के का हाथ इस तरह से पकड़ा है?
By the way, nimependezwa na venye huko. Maza kama hata wewe si jamaa mbaya.
कभी कभी किसी का हाथ मत पकड़ना,
Tunaweza juana. What?
धीरे धीरे।
Kamwambia ndio tunaweza juana, kwani ni vibaya kujuana?
तुमने अपना नाम नहीं बताया।
I am Chitra.
हाँ,
Manzi akamwambia mimi naitwa Chitra.
Nice to
Mimi na mimi naitwa Vikram. Okay, nice to meet you. Naye jamaa wetu mkono wa left. Sasa mwenye ako ndani ya jamaa wetu kumbe amemnoki nani? Chitra. Mwenye ako ndani ya kijana wetu anaitagwa Aditya. Sikiza mtazamaji, wakati jamaa wetu alikuwaga kwanza akampatia maze nini? Akampatia maze sasa kama hiyo. Akamwambia utaniletea baadaye. Nataka ushike nikisema ati mwenye ako ndani ya jamaa wetu usije ukadhania ati nimevuta bangi. Wakati kijana wetu alikuwaga kijana mdogo zaidi hapa barishika basi wacha kuwa kijana mdogo. Wakati alikuwaga infant. Unaona? Wakati mamake alikuwaga na ujauzito wake walikuwaga wawili. Lakini mamake kula naye kijana wetu akawa na kiherehere ya kudish. Kwa hivyo akakula maprotein zote na mavitamin zote na matoprea zote. Kwa hivyo akanyonya mwenye alikuwaga, yani walikuwaga na yeye kwa tumbo. Kwa hivyo sasa baada ya kumnyonya wakazaliwa 2 in 1. Sasa ukiona jamaa wetu ni kijana, yani ni jamaa wetu Vikram na Aditya. Yani ndani ya jamaa wetu mtazamaji kuna mtu mwingine anaitwa Aditya. Wewe ukae ukijuaga hivyo. Alright. Na sasa baada ya kupatana hapa bila shaka basi na kale kamanzi kwa jina Chitra.
ए रुक जा छोटा भीम,
बोल क्या है?
इसको सर बोलने की आदत नहीं पड़ी है।
आगे हो जाएगा ना। अभी इस कॉलेज का स्क्वायर फीट कितना है?
बोला ना, लास्ट ईयर जितना रहा होगा अभी भी उतना ही होगा।
हाँ, तुमने बोला तो था, लेकिन लास्ट ईयर कितना?
अरे मुझे कैसे पता सर?
मैंने बोला था ना ये बोलेगी। Parker pen है।
हाँ sir, Parker pen.
Lovely lovely.
Alright. Baada ya kupatana hapa barishika basi na kale kamazi basi kwa jina Chitra, alikapatiaga sana akakafahamisha akamletee baadaye, na hiyo ni plani ya kubongesha manzi. Na manzi akakuja akauliza Sibubu, we mnajua huyo mtu? Oh, unasema ati kumjua? Hakuna mtu anakuaga na mateso kama huyo. Eh? Ha? Na niko na saa yake. Ui, Mungu wangu mimi nimeisha. Naye manzi naye sasa anaulizwa, kwani mnajuana na huyu mtu? Naye sasa anaelezea kivyake. Hii yenye tunaona ni jamaa wetu Vikram anaelezea venye walipatanaga na manzi, naye manzi anaelezea kivyake.
हाथ में उसके बताया ना, भूल गया था।
Alright. Ana
तू भूल गया था कि इसने ये घड़ी चुरा ली तुझे।
haya, baadaye manzi alikuja kumletea jamaa wetu ile saa. Hey, huyu dem aliokotaga wapi hiyo saa? Huh? Uliokota ama nilikupatia? Toyai twambiani msiwe ati kuna kitu inaendelea na musemi.
ठीक है,
Ni vizuri kuongea. Ah, mazi akaboeka akachomoka.
ये तो
Unaona? Chitra akaboeka akachomoka design kama hiyo. Lakini Vikram Vik Adit. Elewa sasa, pengine tumuite Vik Adit mjuu ndani yake kuna Aditya. Unaona? Ndani yake kuna Aditya. Na jamaa wetu amemnoki manzi na vile vile Aditya amemnoki manzi. Unaona? Wote wawili. Alright. Ala, ikawa ndivyo hivyo. Sasa ikaendelea hapa barishika basi kwamba na kwetu wakaanza kujuana pole pole, bado hapa barishika basi wanabonga. Kwanza namuuliza wewe, nasikia kati wewe ndio unaogopewa huku. Ah, ni mimi. Nani amekuuliza? He, we, togo kiogerera kiria ni kujitengenezea. Bafara nyamazisha mdomo. Kama hujaulizwa swali, ni vizuri tu nyamaze. Unaweza choma. Ah, akagonga. Unaona? Akagonga manzi style kama hiyo. Lakini sio Vikram, ni Aditya. Unaona? Aditya anakuweka upande wa left. Sasa akipendezwa na kitu yeye huwaga anaguza. Alright. Ana haya
नहीं, support के बिना तेरी शादी नहीं हो सकती है। मेरी शादी में इसकी क्या जरूरत है? वो ऐसा है ना, मंगलसूत्र दोनों हाथों से बांधा जाता है, एक हाथ से नहीं बांध सकते। पता मेरी दादी क्या कहती है, कर तेरी दादी कब मरेगी बे?
kidogo hivi tena bubu kalikuja. Ha, ha, nyinyi nani? Bubu kanakuwaga na taabu mwanzo huwaga kanapewa mateso na kijana wetu Vikram. Yaani wanapenda tu kumtesa juu ya venye anakuwaga mnono. We bubu we. Huh? We unafaa uteswe mpaka ufanye mazoezi ukonde. Ule muragio noru wako ake. We peleka huko na venye uko na mafuta mingi. Eh? We uko karibu kwanza kuchotwa mafuta. Uko karibu kuwa kiwanda ya mafuta. Haya, sasa kumbe manzi alienda akamstaki jamaa wetu ati amemguza nini? Saidongi.
लेकिन
Atire goli ya Vikram. Na venye unakuwaga mwanafunzi mzuri ati wewe ndiye wale wanafunzi wazuri kabisa tunaweza sema ati tuko nao hapa. Unawezaje kuguza manzi? Ah, hapana mkubwa, sio mimi nilimguza. Huh? Haukumguza? Ah, nilimguza tu kimakosa, sio mimi lakini ni mwenye ako ndani yangu. Ni mwenye ako ndani yangu. Vikram hata wewe unavutaga bangi. Elewa sasa huyu haelewi. Haelewi ati ndani ya jamaa wetu kuna mtu mwingine. Haelewi ati kuna mtu mwingine ndani yake. Okay. Akaabua sasa, akadai sitawahi rudia. Na wakati anasema hatawahi rudia, amemshika manzi. Lakini kumbuka sasa Vikram sio yeye, ni Aditya. Unaona? Amemshika manzi.
वो
Mkubwa, hii ni mambo ya ni kuonyeshana solidarity. Unaona? Hii ni kuonyeshana solidarity. Okay. Sio mwachili, wacha niende nikimuelezeaga ni kwa nini namshikashika. Okay, ndio mwira no tiga mitugo ya kuhutahutia hikiene we. Haya. Sasa namuuliza wewe, mbona unanibeba unipeleke wapi? Sio mimi. Hata sio wewe.
अरे मैं तुमसे बात कर रही हूँ, तुम किससे बात?
Mimi naongea na wewe, unaongea na nani? Ni vigumu kukuelezea. Hata nikikuelezea huwezi ukaamini. Tafadhali wewe nyamaza tu. Wewe Favarai murekie. Muachilie tu. Oye, tafadhali. Thank you Favarai. Asante. You know what?
क्या है?
Nishaiona wavuta bangi, lakini wewe bangi yenye umevuta. Nijue niguo maigaga. Manze kakazirika akaenda. Bye bye. Sasa ni Aditya anasema bye. We. Alright. Haya.
Chitra थोड़ी सी कंफ्यूज हो गई है ना?
Kijana wetu akaendelea kuelezea kwamba na kweti the more waliendelea hapa bishi kuonana na Chitra.
तेरा
Wewe usibonge kitu baya kuhusu Chitra. Favarai wani giraki. Sio mimi nimekugoga. Unajua ni Aditya ako hii upande ya left.
बात
Unajua unanigogaga hivi alafu unaniambia sio wewe. Utaniambia hii mkono nani anakuwaga amebeba? Tuliza.
दे रहा है यार, ये।
सारी बातें साइड में रख, कोई अच्छा सा आइडिया देना। टाइम पास मत कर, पॉइंट पर आ जा। मैं straight to point पर आता हूँ।
Alright. Sasa jamaa wote walikuja kisha tumejua amemnoki manzi, aliyekuja akaamua kumwambia, sikiza my dear. Kumbe Aditya akaona wivu. Akamwambia manzi, nataka kukupeleka kahawa. Kumbe Aditya aliona wivu, akamuonea Vikram wivu. Kwa hivyo Aditya akashika Kabubu mkono. Sio wewe nataka kupeleka kahawa. Unasema sio mimi na umenishika mkono. Naelewa sasa sio jamaa wetu, ni Aditya. Elewa mtazamaji, ni mwenye ako ndani ya jamaa wetu anamuonea wivu. Oh, wewe no ũngĩgũtwara kahũa rĩu. Kai, kwani mimi sio dem? Wewe ni dem lakini wewe ni nguruwe, unaona venye umenona. Unaniambia nimenona na umenishika mkono. Sasa naye Chitra akashindwa. Unanikatiaje na bado unashika mdemu mwingine mkono? Sasa jamaa wetu anajaribu kufuata, akifuata bado amemshika bubu. Ai, mpaka baadhi akashindwa. Oh, kwani huyu ni mtu wa aina gani? Weka huko. Ala. Aish. Sasa mtazamaji, ikawa ndivyo hivyo, jamaa wetu akaendelea hapa bila shaka basi kumfuata Chitra. Unaona? Akaendelea kumfuata Chitra. Oi. Ai, Chitra anajifanya hataki stori za jamaa wetu. Aditya anamuonea wivu, kwa hivyo anashika fegi. Unaona kumchomea jamaa yetu. Unaona? Maka yino kade koragwo thiini wakwa ina wana muingi. Oi, I hate you. Oyo. Huh? Alala ya bavari wachana demu ya wenyewe. Alright. Ala. Ai, wakati mmoja jamaa wetu alikuja akaona venye na ambavyo mazi ameweza kujikwatua. Akasema hapana, huyu dem lazima aingie box yangu.
करेगी।
Thank you.
Thank you. Huh? Mbona anasema asanti? Kumbe Aditya anamwambia uko fiti. Inda. Unaona? Oh, nugu inoi, eh? Unanionea wivu na ni uko ndani yangu eh? Unatumia mwili wangu na bado unanionea wivu. Haya. Alright.
अबे तूने क्या कर दिया? रख उसे। जी जी कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ। निकाल निकाल इसे, निकाल। जी
Haya. Kisha tumevasi jamaa wetu anakuja stara kama yati kuomba msamaha. Ewe, ala. Unaona? Ina reflect star kama hiyo nayo na ni ulimu. Sasa sitawahi soma ati juu unanikatia ni ulimu. Unaona? Lakini mtazamaji, jamaa wetu alikuwa crazy, ako crazy. Sasa ajabu ni kuwa Vikram ako crazy, naye mwenye ako ndani ya Vikram ako crazy kuliko Vikram. Mtazamaji, nilikwambia unafaa ushike ati ndani ya Vikram kuna mtu mwingine anaitagwa Aditya. Hiyo ndio kitu na ambao nataka ushike. Sasa alikuja akaleta ripoti hapa bila basi kwamba na kweti kuna mtu anachokoza mazi wetu Chitra. Wewe, kwa nini unakatia huyo dem? Haya, kwa nini unakatia huyo dem? Kwani ni dem wako? Hata mimi namtakaga. He, kama unamtaka si hata wewe urushe mistari kivyako, hata mimi wacha nijaribu.
Hero heroine को सताए तो हो सकता है कि वो उससे प्यार करने लगे, लेकिन जब एक
Babara utagogwa na hao watu ustuke. Hao watu watakugoga vibaya hata watu. Ndio nakwambia watu. Ha? Hey, mrembo ni aje?
तेरा हाथ
Yaani wewe ni msoft tu vizuri. Uko tu sawa.
दादी
Oh yes.
ए
Oh yes. Mtu anakuguza. Lakini wale maboys wakamuuliza, we, yani ukuje ututandike alafu utunyaganye dem. Togekorwo we mũru mũno bwana.
ऐसे
Si unakuwa unaweza kuwa hatari sana.
किसी
Akawaambia ndio hivyo ndivyo mimi nakuaga.
पता
Mimi ni mdedri na hivyo ndivyo mimi nakuaga.
गरम रह
Ai, ki, kwani unaweza pigana vita gapi?
चलो
Eh? Akaita magaidi. Makosa.
अब इससे क्या हो रहा है? बहन श्वेता, 2 मिनट के लिए अपनी चुन्नी दोगी क्या?
Kuita magaidi. Sasa bado kumbuka hii ni jamaa wetu anaelezea. Hebu sasa niambie after sasa hiyo kulienda aje? Akamwambia wewe nyamaza nikwambie story. Baada ya jamaa wetu kuita hapa Barishka basi Vikram, na anajua mkono wa left unatumiagwa na Aditya sana, yeye akafunga nini? Akafunga mkono wa kushoto. Unaona? Yaani mtazamaji, wanatumia mwili moja lakini wanaonania wivu. Upande wa left ni wa Aditya, lakini Wa right ni wa jamaa wetu Vikram. Na sasa Vikram anataka hapa barishika basi ikuwe yeye ndiye amepigania huyu manzi. Unaona? Anataka ikuwe yeye ndiye amepigania huyu manzi. Nani wazimu upande wa mkono? Cheki. Guy. Kumbe uligogo akakufa na hajajua amekufa. Guy, kwani mtu anakufa waraji? Wa? Aisha, hujawahi ona. Ai, kama kuna mtu ana nice ni huyu manzi wetu hapa barishika basi Chitra. Chitra ndiye ambaye ana nice. Ai, toka. Wacheni na manzi wangu. Akagongwa tumiwani. Ai, mikononi mwake manzi wetu hapa barishika basi Chitra. Toka. Nakuja unakuja forward namna gani? Kememia goha. Kememia goha. Wala la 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 la. Njoroge Mutura. Njoroge Mutura. Ng'ang'aduma. Hadi Ng'ang'aduma kwa hizi. Kisha anamwambia mrembo, vaa shades uone venye kanagonganwa. Ati nini? Vaa shades ujione venye kanagonganwa. Ai, mamazi wako radio na babazi wanafurahia. Tigai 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 kuongenia na wendo. Ala. Wasi. Wachane na huyo manzi. Namtaka huyo manzi, kwa hivyo mwachane na yeye. Ukavawe. Nikikwambia wachane na mtu, unawachana na yeye. No igua. Otherwise tunaweza tukakutandika tukiwa sisi wote wawili. Unajua sasa nawatandika nikiwa peke yangu. Otherwise, nikifungulia huyu mwingine. Hui. Aisha. Aditia. Yaani Chitra. Chitra ndiye namba basi alijazika. Ni aje mrembo? Eh? Sinacheki venye napigana vita ya US. Oi, wase. Huyo dema kwa box yangu baya.
फिर से सपना देखा क्या?
We, sababu nimeota Vikram akinikiss. Na venye unakaa si ni kama unaomba hiyo kisi ingefanyika.
तेरे दिल में नहीं है, जल्दी से बोल।
Venye unakaa ni kama unaomba hiyo ndoto ingeendelea. Lala uendelee na kuota. Ala, leo mtazamaji nimekufahamisha pia manzi wetu anaelezea mabeshte zake venye waliweza kujuanaga na kijana wetu.
जाऊंगी।
Uliweza kujuana hapa bila shaka basi pale wakiwa college. Na ikafika pahali sasa mtazamaji, elewa mkiwa watu wazima, hamwezi mkaishi ati oh, ati oh, ati mnafungiana jicho, oh, mnaambiana hai, oh, mnaambiana ho, mnaambiana he. Inafikaga pahali basi ukiwa mwanaume unaenda hapa bishi unapeleka malalamishi yako, yani unapeana shida zako. Naye manze juu ni daktari wa mapenzi, anasikiza aone kama anaweza akakutibu. Na demu mzuri mtazamaji ni mwenye nakwambiaga, hey, ugonjwa yako ni malaria, mimi siwezani nayo. Sasa hii kimapenzi unakuja unaambia demu, hey, mimi nimekuona, naweza taka tujuane, naweza taka kujua nyanya yenu kama ni mrefu kuliko nyanya yetu, naweza taka kujua kwenu kama kuna kuwaga na mahindi ama kuna kuwaga na maharagwe. Unaona vitu kama hizo. Demu akiona ataweza basi anajipa, akiona hataweza basi anajipa shughuli. Lakini wakati mmoja kabla jamaa wetu basi amalize hapa basi kurusha mistari, akapigia kwa simu. Na kupigiwa simu akachomokaga. Tangu siku hiyo manze hajawahi muona tena. Na imepita kitu kama miaka 6 hivi tangu siku hiyo. Manze akamuelezea, unaona uguo ni gwathire, ainiachaga hapo nikiwa nimehang, ati nimegoja akuja amalize kunikatia. Imagine mtu anakukatia na kuacha ukiwa katikati na venye mistari ilikuwaga imeshika. Mimi akaniachaga hivyo. Ha? Sasa mumeonana after miaka 6, utaonaje? Haya. Sasa tumetoka kwa hadithi watazamaji. Leo hili nikae nikiwaambiaga msianze kusema huu ati ninawaacha nyuma. Tuende bumper to bumper. Hiyo ni hadithi ya venye jamaa wetu waliweza kujuanaga na nani? Na manzi wetu Chitra. Sasa siku hizi jamaa wetu Chitra anakuaga, yani kijana wetu Vikram anakuaga director.
Okay.
Naye Chitra anakuaga entrepreneur. Ni mtu anafanyaga biashara aina tofauti tofauti, anakuaga model, anakuaga hapa barishika basi mtu wa kufanya biashara aina tofauti tofauti. Unaona? Na vitu kama hizo. Na utaona hapa kwa hizi basement zao kuna zile vitu mambo zamani. Unaona kuna zile vitu mambo zamani. Ololo yaye.
हालत
Manza anamwambia for example unataka kuendesha ile baiskeli mambo zamani.
Job
Unakuja na kisha time basi unabonga na sisi tunakutengenezea baiskeli ya aina hiyo.
वही खरीद,
Unaona? Yaani Manza anaelezea kazi yenye yeye huaga anafanya.
हम उसका सपना कैसे पूरा
Anawaambia bado anafanyaga model. Anawaambia unaona baiskeli kama hii ni vigumu sana kuiona siku hizi, lakini sasa ukikuja hapa kwetu tunakutafutia kitu kama hiyo. Oh. Kwa hivyo mnakuwaga na mambo ya zamani.
चीजें
Sasa mimi nikiwa Vikram kama anakuwaga na mambo ya zamani, si umwambie akupea ile roho alikuwaga amekupea miaka 6 iliyopita.
मतलब 6 महीने
Oh, hata mimi naomba hivyo. Wewe umekuja hapa tuongee biashara ama tuongee mambo ya mapenzi? Wewe twende, huyu dema analiga sana. Nyamazisha mdomo, sawa? Okay, uwe waiga.
मैं start.
Kajamaa kako na kiherehere. Bye ya mbovu. Bye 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 bye. Sasa huyo ni Aditya. Yaani jamaa wetu anajua ndani yake kuna mtu mwingine. Na by the way, unajua huyu jamaa wangu ameniambia venye amekumisi. Hiyo miaka yote 6 amekuwa amekumisi mbaya mbovu. Lakini mtazamaji, kumbuka ukiwa binadamu na wakati mmoja ushawaipenda mtu na ati hamukukosanaga ati hamukuachana juu ya kukosana, itakuwa ni virahisi sana kurudianwa mkipatana.
और बहुत सारी खूबसूरती, इतने सालों की दूरी और दर्द, सब कुछ बस उसकी मुस्कान देखकर खत्म हो गया। Extremely romantic. वैसे इसका क्या रिएक्शन है? इसका क्या, विराट सिक्स मारता है तो जैसे ऑडियंस रिएक्ट होती है वैसा ही है ये। अरे बाप रे, like a cheer girls. इसे एक बात नहीं पता है, विराट मैं ही हूँ, मतलब अब ये हीरोइन से ही शादी करेगा। बहुत बदमाश है यार ये तो। तेरी गई
Usijaribu kuongea kitu baya kuhusu Chitra. Wewe wachana na pombe. Fafara, sio hivyo, sio ati niko na ubaya. Alright, na wakabonga mtazamaji basi na Chitra wakasikizana kwamba na kote hapa barishika basi hii advert itaweza basi kuanza siku na mabishi itakayoweza kufuata. Okay, ya.
के बाद
Kumbe mtazamaji mwenye anataka kufanyiwa hapa bishi ile ukipenda zaidi hapa warashika basi mwenye anataka kufanyiwa ile advert alidai lazima ifanyiwe upande wa Amerika.
साल तक बिल्कुल
Unaona? Lazima itaweza kufanyiwa hapa bishi upande wa United States of America. Huko sasa naye Raj anakuwaga beshte yake kijana wetu basi Vikram.
तो
Alikuja kumwambia benzetu si Chitra, sikiza.
तुम्हारी
Wacha tu nikwambie ukweli, kama kuna mtu ambaye anaombaga mtapatana siku gani, ni jamaa wetu Vikram. Asante. Vasha. Na unasikia mtazamaji, wanaenda kushutia hapa barashika basi ile advert upande wa United States of America.
नीचे
Unaona? Wanaenda kuishutia basi kwa upande wa United States of America. Alright. Ala, Chitra aweza basi kufika star kama hiyo.
Good.
Okay, inaonekana basi wewe na wewe uko na nani amekuuliza kama niko na mapenzi? Nani amekuuliza kama niko na mapenzi? Vavara nikio nikanua gakwa gaturaga, ingikira ni gaturaga. Hapa kuna jamaa ati akinyamaza huwaga anaumwa na mdomo. Ui. Na ni kweli mtazamaji, kuna wanaume wanakuwaga na hiyo shida, ati akinyamaza mdomo yake inaweza ikauma. Mtu kama huyu mnaitaga domi, domi. Hii mtu mnaitaga hii domi. Domi ni mdomo. Kitu na ambao anaongea ni bure kabisa. Oye we domi. Hii domi ni wewe. Oye domi domi. Haya sawa sawa.
Director भी बन सकता है क्या?
Sasa huyu Raj alianza kudai kwamba na kwetu akienda upande wa United States of America, yeye ndiye ambaye atakuwa senior director. Akaulizwa, wacha kuwa senior director, ushawahi kuwa producer? Wewe unakuwa cameraman, si ni kweli? No ngerie, no tugerie. Lakini mtazamaji, utazame vizuri tena zaidi. Mwanzo hapa kuna mtu na ambaye ako na picha yake jamaa wetu Vikram. Unaona? Kuna mtu ako na jamaa na picha ya kijana wetu Vikram na amepanga kuifanyia maneno.
मैं यहाँ नहीं हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप उसको बस में बिठाकर हाथ हिलाते हुए घर पे आ जाओ। तो उसकी चिंता
Amepanga kuifanyia maneno ndugu brother wapenzi watazamaji. Na kufika pahali jamaa wetu Bisha akakuja kumwaga hapa barishka basi dadake harakabishi kuweza kumwaga hapa barishka basi Mahara Lakshmi. Asa alala yaye Mahara Lakshmi kakwara zinyoizi ni katoto kazuri kadogo.
लगा।
Unaona kana kanini kega, yani katoto kazuri kadogo. Ala, na kwa hivyo
खाओ। Nice.
alikuja kumwambia hapa bishi kwa hili. Na sister yake anamwambia wewe, hii ni kazi gani unashidaga upuke wewe ukipatia mtoto ice cream? Mami reke ice cream uraturwo niki? Uraturwo niki?
बाद में कर।
Kai. Wewe umefunza mtoto kuongeaga vibaya. Mtoto, ukuwe mtoto mzuri sawa? Okay daddy. Okay uncle. Sasa kumbuka sasa jamaa wetu ni kama uncle kwa kare katoto. Kuchomoka upande wa India wakakuingilia hadi upande wa United States of America. Cheki Raji wana. Ni nini? Kuja hii ya. Kaa hapa katikati.
आगे जाकर राउंड जब मारूंगा तो सॉरी पहले
Alright. Nakumbuka sasa mtazamaji, Raja amekuja akiwa amejifanya yeye ndiye director. Pafara ni nini kiherehere? Oh, kwa kuja sasa mwenye na ambaye alifaa kuwapokea. Wewe ndiye Chitra? Ndio. Oh, nimejua tu. You yes. Hii nayo huyu ndiye wewe. Mimi ndiye director. No igua.
हाँ।
Ha, wewe sasa eh? Wewe director. Okay, director. Wanyoka. Director wa Snake. Wewe tutaonana. Kumbe huyu jamaa anabonga kizungu na hata haelewi. Anabonga kizungu mtazamaji na hata haelewi.
यही सर यही, बहुत अच्छा बोलते हो आप।
अच्छा वो सब छोड़ो, दरअसल मैंने बहुत से लोगों को सिखाया, उनमें से ये भी एक है, मेरा असिस्टेंट डायरेक्टर। यानी कि मैं एडजस्ट करेक्ट था, डायरेक्टर यही है।
कुछ नहीं, ये नहीं।
Na kajamaa kameguess kijana wetu basi Vikram ndiye director.
वैसे तुम इंग्लिश में थोड़े weak.
Pavarai. Juu unaniambia sijui kizungu, hebu niambie bye na kizungu. Wewe wacha ujinga, si bye, si ni bye bye. Hapana, niandikie hapa bye na kizungu. Sasa sikiza, ati nikumwandikia bye na kizungu. My dog eat your skirt. Wacha ujinga. Ati my dog eat your skirt. Kwenda huko. Haya, wakapokelewa na kisha timu basi wakakuja kuletwa pahali na ambapo watakuja kushutia nini? Wawa. Kwanza wameletwa hapa na rover. Wameletwa hapa na rover. Sasa hii plot yote mnaona hapa ni yangu. He, we, si ndio mafafara hii plot goja.
ऐसे
Nani anakubebea mizigo? Vavara hii. Mtu anabebeawa mizigo na director. Kwa hivyo wacha director atabeba mizigo.
अच्छा।
Director ndiye anabebeaga heroine mizigo.
दूर
Oh, si unajua mimi sasa ndiye assistant director na huyu ndiye senior director.
आपको लग
Hapana, msaidiani.
हाँ।
Punde si punde bibi ya huyu jamaa akachomoka. Ni ulimu. Hi bye sweetheart.
I'm in rush, I have to go. I'll see you later.
I have to go, I'll see you later.
इसका भी ख्याल रखना पड़ता है।
We, ulitoa wapi bibi? Wewe, wacha kuongea mambo ya bibi yangu. Respect my wife. Wewe nitakutuma kwa komanda Pastor Ng'ang'a akwambie respect my wife. Goma. Hapana wewe, Vavara, ulitoa wapi bibi mrembo hivyo? Bibi mrembo ulitoa namna gani bana? Akaanza kuelezea. Akamwambia mimi wakati nikuja hapa Amerika,
5-6 साल पहले मैं कैब का ड्राइवर था। अचानक ये लड़की एक दिन
nilikuwa driver wa taxi. Wakati mmoja akasimamisha taxi yangu. Kuona mimi ni Muhindi, akastuka karibu akufe. Akaendaga hivyo. Siku nyingine bado nikichapa raudi, nikaenda hapa Breshka basi nikapata nini? Nikamuona bado. Nikasimamisha taxi. Lakini this time round hakustuka. Unaona? Wakati mmoja sasa magaidi wakaenda wakaanza kumpora. Huh? Magaidi wakaenda wakaanza kumpora. Magaidi wakati mimi niliona watu wameanza kupora huyo dem. Mimi na mimi kwanza walikuwa mpaka na bunduki. Mimi na mimi nikakuja bio bio. Huh? Nikamtetea manzi. Jamaa wetu akamuuliza, wewe na hao magaidi mlikuwa na ki? Juu lazima wewe na hao magaidi ulikuwa umebonga na wao. Hivi ndivyo jamaa alipendagwa. Baada ya kupendwa akakuja akanunuliwa hizi hapa hapa basi ma mansion zote.
बस दिया था।
Akawaambia sasa mnaona maisha yenye mimi nakaaga. Eh? Hii ndio maisha yenye mimi nakaaga. Hii ndio maisha yenye mimi nakaaga. Sasa unaona, nikaulizia dem, dem akakubali kuninoki. Lakini wewe ni mkora. Juu wewe na hao wakora wenye walikuwa wananyang'anya dem, eh? Ni wewe ulikuwa umewalipa. Nimeshoroa kunatakaga plani. Eh? Ukitaka kuingiza dem box unafaa kuwa na mafurani mingi sana. Alright.
Hello.
Haya wewe nikuulize aje, nimekwambia media director. Ati director. Mara ni mwanaume. Wewe sasa ndiye director. Oi. Kama director ni maingĩire. Lele hai Raj anajaribu kusema kwamba na kwa ndiye director.
Hello.
Haya. Sasa kumbe Raj hajui mpaka kutumia walkie-talkie. Unaona? Naelewa mkishoot movie mtazamaji lazima mkuwe na walkie-talkie, mawalkie-talkie za kuwashiriana. Unaona? Lazima mkuwe hapa basi na mawalkie-talkie za kuwasiliana.
से काम होता तो लोग कहां से
Sasa huyu hajui mpaka hapa barishika basi climax ya movie, hajui mpaka scene, hajui dialogue.
button on कर। अब ये बटन कहां पर है?
इधर से चालू।
Bavara hii kitu inawakishiago hapa, wacha kuongelea. Sasa wacha moja kati ya wale watu na ambao wana act hapa akuja muulize Raj Wanafanya kazi ya aina gani?
Save करो, I am busy.
Yaani wanafaa kufanya nini?
Typical assistant director is really.
Huyu ndiye assistant director. Kukakuja Morira. Kaigigigi.
We doing?
What we are doing here?
Oh yeah.
Tunafanya kazi gani?
I am the director.
Mimi ndiye director. Sasa nataka
From town.
unatoka hivyo, huyu naye anatoka hivi. Sasa mkikuja hapa na kuuliza what are we doing?
No shot, no shot.
Okay, no shot, no shot. Doing not doing, but doing yes equals doing.
It's all
Sasa anaongea kizungu mpaka yenye hajui.
the boys.
That is the dialogue. What is the shot?
What is the shot? Nikamwambia no shot, no shot, just go and come back without coming back.
Left.
Yani anaongea kizungu mpaka kizungu yenye iko kwa dictionary. Sasa jamaa amekasirika. Oi, oya. Nimekubali kazi ya director sio piece of cake. Alia nake. Sikuwa unasema ati wewe ni hatari. Eh? Ulikuwa unasema wewe uko fiti sana upande wa director. Eh?
बहुत ऊपर नहीं।
Hapana, nimejua sasa kazi ya director sio ujinga. Ongea na yeye. Ndipo sasa alikuja hapa bisha kaeleze yule jamaa, jamaa akafurahia cheki. Ala, oh, hivyo. Ndio, hii kabisa. You are the director.
Thanks, thank you.
He is the director.
And you are the cameraman.
Lele, aya. Mazi wetu basi anakaa akimchungulia chungulia jamaa yetu.
Action.
Unaona? Mazi anakaa akimchungulia chungulia hapa basi kijana wetu Vikram.
Cut, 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 cut. One more, one more, please. तो सुनना, action cut तो तू बोल ले, बैकअप मुझे बोलने देना प्लीज यार। ये बिना यार। ठीक है। अरे यार ये तो ready ready ready. जब कोई नया डायरेक्टर बने तो ये सब कुछ होता है, इसमें छी बोलने वाली कौन सी बात है? तो पहले काम सीखने का।
Alright, Raj ni mtu wa kushida hapa akitaka kusumbua watu.
क्या बोल इस दे।
Unaona? Ni mtu wa kushida akisumbua watu atijua anataka kujulikana. Ai, na mtazamaji cheki venye kamanzi kana shida kakimo. Hey. Si uniangalie tu badala ya kushida ukinichungulia. Jamaa wetu anashida huyu dem. Badala ya kushida akinichungulia si aniangalie tu once. Ala. Lakini mtazamaji, Manzi anataka pia hapa bishi warudianwe na jamaa wetu. Mwanzo miaka 6 iliyoweza kupita, Manzi alikuwaga anampenda yake yote. Juu ya hivyo, kwa hiyo miaka 6 Manzi ameishi kutamani jamaa wetu basi arudi. Alafu mademu wanakuwaga funny. Amegoja miaka 6 mtazamaji, na saizi jamaa wetu wako hapa bado anaringa.
Chitra please, मैं बोल रहा हूँ सुनो तो सही।
Stop it Vikram. अभी आता हूँ कहकर तुम चले गए थे। क्यों गए हो, कहाँ चले गए हो, वापस आओगे या नहीं आओगे, मुझे तो ये भी नहीं मालूम था। मुझसे कह देते कि मैं पसंद नहीं हूँ और चले जाते, ब्रेकअप हो जाता। एक साल तुम्हारे लिए रोती और फिर तुम्हें भूल जाती। मैं तुम्हें अपनी दुनिया मानने लगी थी और तुम मुझे छोड़कर चले गए। पर मेरी जिंदगी में तुम जहाँ थे आज भी वहीं हो विक्रम। इसलिए मेरी कंपनी का नाम we remind है। वी मतलब तुम। तुमसे प्यार करती थी विक्रम, और आज 6 साल के बाद तुम अचानक सामने आते हो और मुझे विश्वास दिलाने की कोशिश करते हो। मैं तुम्हें पागल नजर आती हूँ क्या?
Na ndipo sasa mtazamaji, Manzi alikuja kumfahamisha, sikiza, mimi nimeishi yani nimekugoja kwa zaidi ya miaka 6 nikiamini one day one time utakuja na kisha tima basi tuweze kuendelea na maisha. Jamaa wetu akamwambia, sikiza Chitra, hata mimi kwa hiyo miaka yote 6 nimeishi kuomba Mwenyezi Mungu basi anikutanishe tu na wewe, Na finally tumepatana sweetheart.
कुछ दिनों तक नहीं सोचा।
Mama anamwambia wacha kuniita sweetheart. Unajua venye nimepata kwanza na dry spell, imagine miaka 6 sijawahi kuguswa na mtu. Si ndio mzuri ili kuonyeshana wewe ni demu mwaminifu. Sasa ananiambia kuonyeshana mimi ni demu mwaminifu na hii kitu venye siku hizi nashika watu vibaya. Hapana, unajua watu ni kuongea wanasikizana. Sasa unaniambia tusikizane nini na mimi naona ulinibeba ujinga. Yeah. Sweetheart, unajua siwezi nikakubeba ujinga shwari. Hakuna mtu naheshimu kama wewe, kwa hivyo siwezi nikakubeba ujinga. Wakiwa muda wa mi. Sasa nilikuwaga tu na tushughuli hivi hivi, kutafutia watoto, kutafuta chapaa na kutafuta vitu kama hizo. Lakini ujue bado ni gari nakupenda. Bado nakupenda. Ala. Na akamwambia, Maze akamwambia mimi kampuni yangu na kuwaga nimeiandika V. V ina maana Vikram. Naye jamaa wetu akakuja akaandika jina Chitra likianza upande wa nyuma. R teacher. R teacher yani.
Arctic. Na kampuni ya jamaa wetu inakuwaga Arctic. Arctic. Unaona inakuwaga Arctic. Ina maana Chitra. Arctic ni kuchomoka upande wa Rovash, lakini ukisoma vizuri inakuwaga Chitra. Hapo ndipo sasa mtazamaji mazi wetu aliamini. Ai, kedoami.
Chitra बात बतानी,
Ana wakabonga na kisha timu hapa barashika basi wakasikizana. Unaona? Wakabonga na wakasikizana.
जब मुझे गुस्सा आता है या मैं खुश होता हूँ तो मेरा बायां हाथ कंट्रोल में नहीं होता। जब से पैदा हुआ तब से ये शुरू।
Elewa mtazamaji, watu wawili na ambao basi wameshawahi kuona mafeelings. Hata mkae miaka gapi. Kwanza for example, mimi nakumbuka huyu demu mnaitaga Delilah. Delilah mimi nakumbuka kabla wapatane na Samson alikuwaga demu yangu. Sasa juzi mimi mtazamaji nimepita hapa Kakamega, ati nikipita hivyo mtaani nikapatana na Delila. He, ile Delila kunivo we kawage shedha we. Imagine aliniangushia hapo katikati ya airport. Nimekumbuka mara ya mwisho mimi kumuona na yeye ni wakati wa Nuhu.
ठीक है,
Haya. Sasa huyu jamaa naye anakuwaga na shida ya kizungu. Unaona?
से
Badala ya kuambia I will miss you, anawaambia I will kiss you.
बकवास करता है।
Hata kuniguzaguza hivyo.
उनसे की वाइफ और
Jaribu kuniguza. Unasikia kizungu yangu venye ni professional. I kiss you. Kabua sio I kiss you, ni I miss you, I will miss you.
क्या सबकी बाबू
Ah, hiyo mabara wacheni niwaambie kitu moja. Unaona zile magari zote nilikuwa naonyesha na zile maploti zote.
भाई को
Hiyo ndio ujinga. Mimi nakuaga taxi driver na mimi ni mtoto wake Brahma na Dham. Haya kanogo. Ndio maana uko na ujinga mwingi hivyo kama babako.
चाहिए था ना,
Ndio maana uko na ujinga mwingi. Yaani unataka kunionyesha mpaka bibi ya yule bibi uko naye bado sio wako. Hey, no, si unipe namba ya bibi yako. Acha, acha, acha kuniambia mambo ya bibi yangu. Ndirakuhe namba ya mutumia wako tware ku.
पड़ा रहता है
Nakupea namba ya bibi yangu upeleke wapi namna gani?
यहाँ पर
Jamaa wetu akiwa kwa airport akapigiwa na Maharamakshmi. Unaona? Akapigiwa hapa basi basi na kale kama ketu Maharamakshmi.
24 आवर्स में तुम्हारे
Akamwambia in 24 hours nitakuwa nimekuona. Ah, nikaona uniletee modhi gwiti. Ujue ukikuja bila kuniletea kitu mzuri nitakasirika na nitalia vibaya.
Beat कर।
Akamwambia mtoto nitakuletea nini? Ah, daddy uniletea niko. I love you. I love you too Maharamakshmi. Wakachomoka United States of America na wakarudi upande wa India. Kufika upande wa India wakachukuliwa na taksi za Meru. Unaona? Wakachukuliwa na taksi za Meru. Ndio huyu Faita Murume. Faita Murume. Hii. Yoman. Jamaa wetu akapelekwa 46.
ए, अरे तू आगे आ गया।
We.
Okay sir, 44 बोलेगा
Nimekwambia 45. Lakini mtazamaji kurudi 45. Hakuna ngai. Na amekuja na taksi za Meru. Ukitaka kuamini mtazamaji, angalia vizuri uone amekuja na taksi za Meru. Lakini kufika mtazamaji, ndio hiyo taksi ya Meru. Meru, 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 Meru mfaita Murume. Unaona? Taksi ndizo hizo za Meru. Kufika mtazamaji, alipata maskani la baba, yani la brother yake, rasistake ukipenda,
जी sir.
limeripuka. Makosa. Makosa. Maskani mtazamaji, pale na ambapo hapa basi dadake alikuwa anaporea. Pale na ambapo dadake alikuwa anaporea. Ai, maskan limerupuka storo kama hiyo. Oi, oi. Sasa jamaa wetu hajui pahali na ambapo dadake alipo. Hajui pahali na ambako hapa basi katoto karipo. Oi, oi. Akakumbuka Maharamakshmi na venye wanapendana hapa basi na Maharamakshmi. Venye wanapendana hapa bishi na Maharamakshmi, venye napenda dadake. Oi. Kuulizia ripoti na ambazo zinapatianwa na serikali ni kwamba na kweti ni gas ilisababisha huu mlipuko. Mtazamaji, uniambie gas tangu lini ikasababisha mlipuko wa aina hiyo? Kims Hospital. Kwa ule mlipuko jamaa wetu wakafahamishwa kwamba na kwetu wenye walikufa ni Maharamakshmi wakiwa na bwana, yani na babake, yani wakiwa na babake. Maharamakshmi wakiwa na babake ndio na ambao walikufa, lakini mama yao ako uhai. Mamake Maharamakshmi ako uhai.
Didi, sistake jamaa wetu Vikram.
Severe head injury और हादसा
Akafahamishwa kwamba na kweti mama amepatwa hapa bila shaka basi na severe injuries.
है।
Akona injuries za kichwa. Ameumia kichwa vibaya tena zaidi, na kwa hivyo itabidi basi aweze kuporea hapa bila shaka basi pale hospitalini. Ripoti ndizo hizo.
Report में आपकी sign.
Kulingana basi na DNA namba basi imeweza kupatikana, inaonyeshana kwamba na kweti mtoto wakiwa na babake ndio na ambao wamekufia kwa lile maskan. Haya, jamaa wetu hakuwa na kitu kingine ila basi ila tu kuweza kusaini zile ripoti. Lakini haamini kuona kwamba na kweti hapa barishika basi kamanze ketu manze kamididi. Oye yai Maharamakshmi. Na venye wanakuwa wamesikizana basi na Maharamakshmi. Jamaa wetu anaona hapana. Hapana. Mtoto innocent. Anakumbuka venye walikuwa hapa basi wanapenda kukula nini? Wanapenda ice cream. Ala, na mtoto kuna ile ice cream na Bobisha anapenda sana tena zaidi ya vanilla. Unaona? Anapenda vanilla. Hiyo ndio namba anapenda tena zaidi yule mtoto wetu Maharamakshmi. Sasa jamaa wetu kama kuna kitu namba basi yako nayo ni stress. Mpaka manzi wetu alicheki akaona ai, huyu hata huyu karibu alipuke kichwa juu ya zile stress ako nazo. Kwa hivyo manzi akamchukua na kisha hatimaye basi akampeleka out. Na kulingana na ripoti na ambazo zimetolewa mtazamaji na wanapisi ni kwamba na kweti ule mlipuko ulifanyika kitu saa 9:15. Unaona? Ule mlipuko uliweza kulipuka saa 9:15 kulingana na ripoti na ambazo zimeweza kutolewa na serikali. Alright. Ala. Ashalala. Sasa jamaa wetu anauliza, oye, mtoto mdogo amekufa akakufa kitu gani? Kamwambia oye, ndivyo kuna kuaga hii dunia. Ukiwa wakati mmoja basi umeshazaliwa lazima utadedi. Lakini wakichomoka
Forgot my phone room. What's time now?
akaulizwa ni saa ngapi? Akadai ni thaa ici unaona. Ni saa hizo unaona. Lakini kidogo hivi jamaa wote akaona goja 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 goja. Goja. Masaa za India na za Amerika hazipelekani. Akakumbuka akiwa New York kulikuwaga saa ngapi? Akakumbuka. Anakumbuka zile masaa ambazo walibongaga hapa bila shaka basi nani na mtoto. Akakumbuka kulikuwaga masaa za saa ngapi. Kisha akachapa hapa bila shaka basi akatoshanisha na masaa za hapo pande wa New Delhi. New Delhi mtazamaji ni mji mkuu wa India. Kuchapishana hizo masaa, yani kuweza hapa bishi kufanya hiyo hesabu, akaona masaa yenye walibonga na mtoto ilikuwa ni kitu saa 10. Na kulingana na ripoti ya wanapolisi ni kwamba na kweti mlipuko uliweza kufanyika saa 9 na dakika 45. Kwa hivyo jamaa wetu akajua mtoto ako uhai. Maharamakshmi ako uhai.
Flight में बैठने से पहले की थी और उस वक्त New York
She's alive. Alinipigia saa 10 na kuota na mlipuko uliweza kufanyika hapa bila shaka basi saa 9 na 45. Na kwa hivyo huyo mtoto ako uhai. Mwanzo kama alikuwa kwa ile maskan, ina maana saa 9 na dakika 45 angekufia huko. Na kama alinipigia saa 10 na dakika 15, ina maana mtoto wako uhai. Basha. Sasa ni jamaa wetu kuchomoka spidi spidi kwenda kutafuta hapa bila shaka basi yule mtoto. Ajaribu aone kama ataweza hapa bishi kupata mtoto. Kufika hapa akapata kuna diversion. Lakini kumbe mtazamaji, hii diversion imewekwa na kikosi fulani cha kimagaidi cheki. Ala, na wakati tu unaweza kupita stari kama hiyo, magaidi wakapigia na mashauriano na wakadai kwamba na kwa jamaa wetu bishi ameweza kuonekana akipita. Na kwa hivyo kufika pale kama hapa akawekewa hapa bila shaka basi misumari kwa rodi. Kuwekewa misumari kwa rodi, dinga likapasuliwa miguu. Ai, heo nyakati zikiwa aini zile za usiku usiku, zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kisha akapigiwa simu.
नगरवासियों सावधान, बंगाल की खाड़ी में अचानक तूफान उठने से
आंध्रा में भी तूफान उठने की आशंका है, इसलिए कृपया
अपने घरों से बाहर निकलने की कोशिश न करें। ये सूचना जनहित में जारी है।
मामा,
Kupigiwa simu akasikia mtoto anabonga. Basha. Akajua mtoto wako uhai. Mtoto wako uhai. Mtoto anamwambia mimi niko hapa na nimewekwa staili nyingine mpaka sijazoea kukaa maisha kama haya. Kumbe mtazamaji, Kuna magaidi na ambao wametumwa hapa basi na hili jitu. Hili jitu jina lake basi ni Arun. Arun, tutakuja kujua anataka nini na ni kwa nini anataka kumwangamiza jamaa wetu. Aruna mwenyewe ndiye huyo. Aruna kamwambia uko na bahati sana, haukuwa kwa hiyo maskan. Mwanzo ni mimi nilikuwaga nimetega kobora na hilo kobora lilikuwaga hapo likuangamize. Bahati ikawa uko upande wa Amerika. Sasa ni wakati wa kukufa. Right on time. Kuka kuingilia magaidi. Keki. Pahali kijana wetu alipo kuka kuingilia magaidi. Kuka kuingilia hapa barishika basi magaidi. Lakini mtazamaji, nataka ukumbuke Vikram anakuwaga 1 in 2. Yani 2 in 1. Kwa hivyo ndani yake kuna mtu mwingine anaitwa Aditya. Hiyo ni kitu na basi mtazamaji nataka ushike na ushike vizuri tena zaidi. Jamaa wetu sio yeye peke yake, hapana, mwili wake unatumika na watu wawili. Unaona? Yeye ni mtu mmoja, binadamu mmoja, lakini mwili wake uko na watu wawili. Hii ni mambo mtazamaji nikwambia ni ya kisayansi, sasa kuelewa itabidi tu uelewe kwamba na kweti kuna watu wawili ndani ya mwili moja. Right on time. Magaidi wakafika. Kufika Aditya akawaza. Jamaa wetu hakuwa na habari ati kuna magaidi, lakini Aditya alikuwaga na habari. Kwa hivyo sasa Aditya ndiye anakuwaga upande wa left. Mtazamaji nataka ushike. Venye wewe unakuwaga ati ni wewe wote left na right. Sasa jamaa wetu left yake, yani left yake inakuwaga mtu mwingine. Nayo right yake inakuwaga mtu mwingine. Ni vigumu mtazamaji kuelewa, lakini itabidi uelewe hivyo juu hivyo ndivyo mambo ilivyo. Wa ala ai wololo yaye washalala.
अरे मर गया क्या? मर गया। Nice hero. तू अगर अभी बात कर रहा है इसका मतलब वो मर गया।
अब मैं तुझे मारने की कोशिश नहीं करूंगा।
तेरी कहानी को फुल स्टॉप लगाने के लिए कुछ कॉमा लगाना होगा।
तेरी जान लेने से पहले
उसे तुझसे दूर करके तेरी जान निकालूंगा। Welcome to the new chapter. मनुष्य को अंत समय
Gaidi akamwambia uko fiti sana kama umeweza kupepeta hao magaidi wangu.
की
Mwanzo inasemekana wao ndio the best of the best there is. Sasa juu umeweza kutandika hao magaidi wangu, bas now welcome to the game.
मेरी बातों
Jamaa wetu akamwambia utanipatia huyo mtoto. Kama kuna kitu na ambacho utafanya Vavarai, sitaki kujua wewe ni nani, lakini utanipatia huyo mtoto. Huyo mtoto utanipatia, unipe utake usitake. Huyo mtoto Vavarai utanipatia utake usitake. Otherwise ukitaka kuona mashaitani zangu venye zinakuaga, cheza na huyo mtoto. Basha. Kijana wetu amedeclare sasa lazima aweze kumwokoa hapa barishika basi manzi wetu Maharamakshmi. Unaona? Lazima aweze kumwokoa hapa bishi mtoto wetu Maharamakshmi. Mwanzo ni kweli amejua sasa Maharamakshmi ako uhai. Kwa hivyo hahitaji kuambiwa, ni kitu na ambacho sasa anajua. Na kwa hivyo alikuingilia kwa kituo cha wanapolisi.
हाँ, हमारे घर में 3 दिन पहले ब्लास्ट हुआ था और इस रिपोर्ट में मेरे जीजा और उनके बेटे
Akadai mtoto na ambaye inasemekana na yani mwenye inasemekana ati kwamba na kwete amekufia kwa ule mlipuko ako uhai.
problem जी
So anataka polisi waweze kufanya uchunguzi wao.
क्या
Kitu gani kinaendelea hapa? Sasa huyu ni OCS.
कुछ नहीं
Mkubwa ni mambo tu tunafanya uchunguzi. Okay, maliza hiyo kazi haraka haraka eh.
देखो Report हमारी
Wewe. Ripoti imetolewa.
आई है,
Hii ni ripoti na ambayo imefanywa na uchunguzi na vikosi tofauti tofauti. Na ripoti inaonyeshana ni kwamba mtoto alikufa. DNA yenyewe imeletwa ikaonyeshana mtoto alikufa. Wakakuja kutafuta daktari mwenye alipatiana DNA ati ni kweli ni ya yule mtoto wetu Maharamakshmi. Ala. Wololo yaye.
सही हो या नहीं?
Daktari akasema mimi nakuwa daktari wa wanawake. Sitaki kuona wanaume. Kabiwa sikiza daktari. Bouncer, kujeni haraka haraka. Wacha kuita bouncer. Babako alikuwaga mtu mzuri sana daktari. Pia babako alikuwaga daktari na alikuwaga mtu mzuri sana.
390
Nakumbuka wakati mmoja babako aliweza kusaidia mtu fulani karibu akufe, lakini babako akaokoa maisha yake.
दरवाजा खटखटाया।
Na kwa hivyo nashindwa sana, itakuwaje mtu kama wewe na ambaye hapa bishi umetoka kwa familia ya watu na ambao wanakuwaga na roho nzuri, ati unaweza ukashirikiana kupatiana ripoti za uongo?
doctor किया वो
Mwanzo automatically mtazamaji, ina maana kama ripoti za DNA zilionyesha ati mtoto alikufa, then hizo ripoti ni za uongo. Unaona? Hizo ni ripoti za uongo. Kabua tafadhali.
चाहता है।
Niambie tu daktari mwenye aliweza kupatia na DNA. Kama sio wewe, then niambie ni nani.
ठहरो बेटा,
Okay, nitakwambia ni nani.
पिताजी की याद
Lakini kuna kitu moja nataka ujue. Sifanyi hivi ati kwa hiari yangu.
तो घर आ।
Akamwambia wakati mmoja bibi yangu alikuwaga mjamzito.
भैया आपका
Alikuwaga mjamzito. Nikatokea kazi kama kawaida, nikakuja na kisha timu hapa barishika basi nikaamua kupumzika pale manyumbani.
हाँ
Kidogo hivi nikapigiwa simu. Nikafahamishwa hapa kuna mwanamke na ambaye hapa barishika basi ako karibu kujifungua.
अरे तो
Tukamtwale hospitali, simpeleke hospitali. Akaambiwa hatuwezi tukampeleka hospitali, hospitali iko mbali sana.
क्या
Sasa mimi niko hapa na niko na kisu, kisu ya nini?
ऐसा
Akamwambia mimi nataka kumdunga tumbo nitoe mtoto.
नहीं तो
Nenda kumdhesha, nataka kumdunga tumbo nitoe mtoto. Hivyo ndivyo nataka ati udunge mtoto. Unawezaje ukadunga mwanamke tumbo utoe mtoto? Nitakiwe kuciarithia rĩu ngũgĩka atĩa niĩ? Kama sijui kuzalisha nitafanya namna gani?
काम करते हैं।
Akaambiwa huyu mama mwenye ako hapa na nataka tu akwambie jina lake. Ati unaitwa nani? Naitwa Shera. Shera bibi ya nani? Kumbe ni bibi yake huyu daktari.
ए, कौन हो तुम? क्या चाहिए तुम्हें? क्या चाहिए मुझे?
Daktari akadai ni kweli aliweza kupatia zile ripoti, lakini sio kwa hiari yake, ni baada ya kutishiwa kwamba na kweti bibi yake mjamzito atauawa. Akaambiwa uniletee ripoti fulani wa fulani, ama na usijaribu kupigia polisi, nataka usaini hiyo ripoti ionyeshane kwamba na kweti ni kweli Mahalakshmi amekufa, na useme umefanya uchunguzi wa DNA. Kusema ati nikupigia polisi, akaambiwa hata tumepigia polisi fulani mawasiliano. Yule polisi kufika akamwambia Vavarai, hata mimi mtoto wangu ametekwa nyara. Kwa hivyo lazima usainie huyu mtu kitu na ambayo anataka ili aachilie bibi yako na aachilie mtoto wangu. Ili aweze kuachilia hapa bishi bibi yako na aweze kuachilia mtoto wangu, then lazima tumpatie kile kitu na ambacho basi anataka. Unaona? Lazima tuweze kumwachilia, yani kumpatia kile kitu na ambacho anataka. Kwa hivyo wakarudi kwa yule mwanapolisi.
Permission मांगी थी
Kitu gani mnakuja kutafuta kitu gani hapa?
Case लिए
Sikiza, tumeshajua ukora na ambao unafanya, lakini si ukora juu ni kulazimishwa, ulilazimishwa. Okay.
क्या बात?
Yaani sasa unataka kufunza serikali kazi yake? OCS akasikia. Wewe Kopro, kitu gani unaendelea hapo? Mkubwa hapa kuna watu wanaleta kenyoliru. Waambie wakuja kwa ofisi yangu. Ambia wao wakuja haraka haraka wakuje kwa hiyo ofisi tuongee hiyo maneno wanataka tuongee. Haya, wakakuingilia kwa ofisi ya nani? Ya OCS.
Sir हमारी बेबी मर गई।
Wakadai mtoto wetu amepotea. Wakaulizwa lakini hamjapata maiti yake. He. Sikiza. Mtoto wetu ako uhai. Na kama ako uhai mbona unakuja kwa kituo cha polisi?
कल
Juu tunataka usaidizi wa nini? Kama ako uhai si basi umwende. Mtoto wetu ametekwa nyara.
ये लोग बोल रहे हैं कि नहीं है? मैंने phone
Na ripoti ya polisi inasema amekufa. Kama ripoti ya polisi inasema amekufa, then amekufa. Huyo mwenye ametekwa nyara sio wenu. Akaambiwa nisomee hiyo ripoti nisikize. Mwenye anasomewa yeye ako fit, ako kwa shughuli zake. Kwanza akachukua simu akaingia kwa WhatsApp. Ona pasta anasema ati bibi yangu aheshimiwe. Na anatusi mapasta wenzake akiwaita takataka. Ai ai, akisema ati atafunga hizo kioski zao abaki na supermarket. Huyu
तेरे लिए
Sikiza. Ripoti ya polisi ikisema mtu amekufa, amekufa. So usianze kutuuliza maswali. Sasa mtazamaji, Aditya akakasirika. Sio Vikram, Aditya. Nilikufahamisha mtazamaji, upande wa kulia, mkono wa kulia wa jamaa wetu unakuwaga wa Vikram, lakini upande wa kushoto unakuwaga wa Aditya. Sasa Aditya alikasirika, mwanapolisi alidandiwa. Cheki wewe, kuja hapa sasa.
तो
Jamaa wetu anaje, wewe Vavari mwachilie. Polisi akashindwa. Juu tunashika watu wamevuta bangi. Kwani huyu amevuta bangi ya wapi? Kwani hii bangi ni ile ya Mogotio? Hii bangi lazima tafadhali wachana na yeye. Wachana na yeye. Mkubwa sio mimi nakushika. Ati sio wewe unanishika? Hii bangi umekula kwani ni ile bangi imetoka Mogotio?
Kwani vijana siku hizi wametoka na wazimu? Yaani mtu anakula bangi kutoka Mogoto anakuja hapa kukamata afisa. Polisi ndiye alistuka. Mtu anamnyonga na anamwambia ati sio yeye amemnyonga. Alala yai. Ala.
क्या
Ni kweli mtazamaji, jamaa wetu amejua kwamba na kweti Mahalakshmi kako uhai. Hicho ni kitu na ambacho kijana wetu amejua kwamba na kweti Mahalakshmi yuko hai.
किया है?
Lakini sasa kumpata hapa bila shaka basi Mahalakshmi, hicho ndicho kibarua kizito tena zaidi.
इसी को जो
Hicho ndicho kibarua kizito tena zaidi. Huku jamaa wetu mpaka alikuja kuuliza daktari, we daktari, hatuwezi tukang'oa huu mkono juu huu mkono utakuja kuniletea taabu. Kabu huwezi ukang'olewa mkono.
बड़ा भाई है, भले ही ये बिन बुलाया मेहमान है, लेकिन तुम्हारा अपना खून है। बचपन से तुम्हें ट्रीट करता आ रहा हूं मैं, और तुम्हारे जितने भी दुख है सुख है तुमसे ज्यादा उन्हें मैं जानता हूं। तुम्हें नहीं पता है, लेकिन इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन तुम्हारे पेरेंट्स को 20 साल पहले ही दे दिया था।
मतलब विक्रम के हाथ से न्यूरॉन्स पूरी तरह से निकाल देंगे?
यस।
मतलब
Ndipo na ambapo daktari alikuja kumwelezea jamaa wetu, badala ya kung'oa mkono, hata ni wakati wa zamani ukiwa mtoto mdogo bado hapa barashika basi mamako akiwa na ujauzito wako, niliweza kumwelezeaga mwanzo. Mtazamaji, nataka nikueleze sasa kwa wale hawakuwa bado mumeingia ndani ya hii video tukisema mambo basi ya venye jamaa wetu wako 2 in 1. Sasa sikizeni wenye mnakuaga maleti kama huyu jamaa ako hapa na mdomo kubwa na imejaa taksi ya muguka na ananuka masikio. Haya sasa ikawa mtazamaji, sasa huyu mama wakati alikuwaga na ujauzito alikuwaga na matwins. Unaona? Lakini wale matwins wake mmoja akawa ako na kiherere ya kukula maprotein, matoprea. Kwa hivyo huyo mwenye alikula sana akameza huyo mwingine. Sio kumeza ati na mdomo, elewa bado walikuwaga ma infant. Unaona? Bado walikuwaga kwa tumbo ya mama yao. Akameza huyo mtoto mwingine. Kisa hii mambo sasa mtazamaji nilikwambia ni mambo ya kisayansi.
लगेगा
Sasa wakati jamaa wetu aliweza kuzaliwa, akazaliwa akiwa peke yake, lakini scientifically they are 2 in 1.
समझा?
Nasikia wewe jamaa wa Muguka, hii hawa watu wako 2 in 1. All right.
78 429 429 868 868।
Wakati resi mtazamaji, pahali namba hapa bila shaka basi huyu gaidi anapiga simu, yani namba basi anatumia. Kumbe namba yenye gaidi anatumia ni ya jamaa wetu. We, anawezaje kuwa anatumia namba yako? Kaivikushi safari kwa mena goma. Itakuwaje ati namba yako inatumiwa na mtu mwingine? Ikasemekana lazima huyo jamaa ni haka moja mdedri tena zaidi. Huyo kadhe lazima ni haka moja mdedri tena zaidi. Na ndio namba bisha ameweza kuhaka. Unaona? Yeye ndiye ambaye ameweza kuhaka.
Postmortem report की तरह है।
Daktari mwenye alikuwa ametoa ile DNA report ameuawa. Yule daktari mwenye aliweza kupatia na ile DNA report ati Mahalakshmi kamekufa ameuawa pia. Kwa nini ameuawa? Asija kaabiana ukweli. Kisha jamaa wetu akapigiwa simu.
Hello, आत्मा नहीं पैदा होती,
Akaambiwa, naona umejaribu kunitafuta sana, umetafuta mpaka daktari mwenye niliweza kutumia, lakini sasa daktari nimemuua. Jamaa wetu anamuuliza, mbona unaongea ukiwa umejificha Vavara, isitokee mimi na wewe tuonane one on one.
विश्वास नहीं
Sina wakati wa kupigana na wewe nani. Mimi sina wakati wa kupigana. Akamwambia, sikiza, ulininyang'anya kitu ya muhimu sana maishani yangu, na kwa hivyo nitakusukumia mateso kabla upate huyo mtoto, nitakusukumia mateso baya mbovu. Mwanzo ulininyang'anya kitu ya muhimu tena zaidi maishani yangu. Lakini jamaa anamuuliza, wewe ni nani? Mimi sikujui. Unasema ati nikunyang'anya kitu ya muhimu, mimi sikujui. Akaambiwa, mtoto wako bado ako hapa, mtoto wako bado ako ardhi hizi. Jamaa wetu anamwambia, ni nini unataka? Si useme chenye unataka, kama ni pesa unataka tutakupatia. Niĩ ndĩ na mbia cia kũigana. Mimi pesa niko nazo za kutosha, kwa hivyo sihitaji pesa zenu. Chenye nataka ni kukutesa.
The game is on.
Na akamwambia the game is on. The game is on. Sasa kijana wetu anashindwa, huyu mtu hataki pesa, hataki anything, ni mtu na ambaye haeleweki anataka kitu gani.
कर
Ni mtu mtazamaji na ambaye hapa barashika basi haeleweki ni mtu aina gani. Mwanzo haitishi pesa, juu kama ni pesa angekuwa anataka jamaa wetu wangempatia chapa. Unaona? Wangempatia hapa barashika basi zile chapa na kisha timu hapa barashika basi awachi, yani aachilie mtoto wao. Lakini ajabu ni kuwa sasa this time round jamaa anadai kwamba na kweti ye anataka kumtesa kijana wetu Vikram.
लेकिन
Ala, huyu gaidi mtazamaji nilikufahamisha jina yake ni Arun. Arun. Na unasikia akidai ati jamaa wetu aliweza kumnyang'anya kitu ya muhimu tena zaidi maishani yake.
से बना
Haya, hapa napo kuna jamaa fulani anamfanyiaga kazi.
तो
Kabu umenifanyia kazi miaka mingi sana, kwa hivyo chukua hii ATM, nitakupatia mpaka PIN namba yake. Zile pesa zote ziko hapo ni zako. Unaona kwani hizi pesa ni za huduma namba? Hizi pesa unanipea kwani zimekuja na huduma namba?
मैं नहीं
Haya, sawa sawa.
सुनने के अलावा मेरे पास और कोई चारा नहीं है, लेकिन जल्दी ही तुम लक्ष्मी को अपने हाथों से खाना खिलाओगे, ये मुझे पता है दीदी।
Bado dadake yuko pale hospitalini, bado dadake jamaa wetu Vikram yuko pale hospitalini. Punde si punde akapigiwa mawasiliano. Nani alimwashiria?
मेरे बीच में
कैसा है
Yule gaidi. Gaidi akamfahamisha sasa, baada ya kushinda tukibonga hapa barashika basi tukiwa tumenyamazana, yani tukiwa hapa barashika basi tiu na kupigia simu.
मामले में?
Bas, fanya hivi, wacha tupatane. Wacha tupatane.
मैंने तेरे फोन पर लोकेशन भेज।
Na kabla tupatane, kuna location fulani nimekutumia kwa simu yako. Kuna kitu fulani nataka uweze kuendea ara zenyewe hizo. Sasa jamaa wetu lazima afanye kile kitu na ambayo basi anafahamishwa na gaidi. Mwanzo anahitaji mtoto, anahitaji kuweza kupatiwa yule mtoto. Na kwa hivyo sasa jamaa wetu ni afanye juu chini aweze kuona hapa basi kama yani afanye kile kitu na ambacho anafahamishwa na huyu gaidi. Akaabua kuna bageko. Kwanza akakuja ara zenyewe hizi.
बोलो क्या चाहिए? कुर्बानी का मीठा चाहिए। बोलो
Akaabua itisha kitu fulani wa fulani wa fulani.
मीठा देता हूँ
Ndio kila kitu yenye unataka iko.
उसका
Akamwambia mwambie kuongezea sausage. Pia hiyo iko.
2020
Okay, patiana akaunti yako. Jamaa akapeana akaunti yake. Kumaliza tu kupeana akaunti yake mtazamaji, pesa zilikuwa zimeingia kwa simu. Cheki. We, kwani hii pesa yako ni ya huduma namba? Sijaona ukibonyeza simu. Kumbe mtazamaji, pesa zimetolewa kwa akaunti ya jamaa wetu.
परेशान मत हो,
Akaambiwa Vavare, unaona? Mimi niko mpaka na akaunti yako. Sasa nitakuwa natoa kidogo kidogo nikienda kujibamba.
से लेकर फौरन रवाना।
Bas, niletee hiyo baga enye utapatiwa hapo. Lakini sasa mtazamaji, lazima jamaa wetu afanye juu chini kumake sure kwamba na kweti amefanya venye gaidi anataka. Mwanzo asipofanya hivyo, huenda basi mtoto akauawa. Unaona? Huenda basi kale kamtoi ketu basi kakaweza kumalizwa. Na kwa hivyo sasa jamaa wetu hapa basi ni kufanya juu chini kumake sure kwamba na kweti ameweza kupatiana hapa basi ameweza kupigana ile bega. Na
कार है हाँ? और उसके बगल में गोली है, तो उसे ले आ, चल शुरू हो जा।
akabuenda pahali fulani wa fulani. Kufika hapa akapata ni mtoto amepigwa akawekwa gunia. Ui. Na kwanza ni kijana fulani anauzaga baruni. Na jamaa wetu anajua yule kijana. Unawezaje kama ukatandika mtoto star kama hiyo? Ui. Jikuwaga wera angihura dunie.
लड़की ऐसे सोचकर डर गया था
Kama bila lazima utuendelee, bado game haijaanza.
तो तेरी सांस में सांस आई। देखे वो छोटा बच्चा है, ये सोच के दुख हो रहा होगा। तू इंसान है या जानवर है? जानवर बोलकर उसकी बेइज्जती मत कर तू।
Ufanye venye nakwambia ama uhatarishe maisha ya mtoto wako. Ufanye venye na ambavyo nakufahamisha ama uhatarishe hapa basi maisha hapa basi yake Mahalakshmi. Naye Aditya anakataa kuchomoka. Aisha.
और अगर रेलवे स्टेशन आएगा तो तू मुझे देखेगा। अब तू रेलवे स्टेशन आकर मुझे देखेगा या उससे बचाएगा। Choice is yours. Cheers.
Yeah, the choice is yours. Ufanye venye nakwambia ama Mtoto atadedi. Sasa ilibidi fasta fasta kwanza jamaa wetu hapa bila shaka basi kuweza kupeleka kale katoi pale hospitalini, akawacha amelipa kila kitu star kama hiyo. Kisha sasa niweze kuelekea pahali na ambapo gaidi anamuelezea aweze kuelekea. Bio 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 bio, speedy speedy. Kufika hapa kukapita mtu. Kumbe wakati alipita na ile bagi ya jamaa wetu. He, nikidahutha uguo. Kumbe bagi imeendwa nayo. He, aishima. Yaani mpaka hujasimama na bagi umeenda nayo, ndio hiyo. Ndio hiyo sasa ile baga. Jamaa wetu ni kufuata. Wa moishi we. Oh, temoishi. Jamaa wetu ni kufuata. Kumbe huyu gaidi mtazamaji, huyu Mokora wako pamoja na yule gaidi kwa jina la Aruna. Unaona? Wako pamoja hapa bila shaka basi na Jangri. Mokora wako pamoja hapa bila shaka basi na Aruna. Wewe unanibia wewe, wachana na huyo mtu. Huyo ni mtu wangu wa mkono. Si ungeniambia kitabu badala ni shida nikimkibiza. Kabu nataka uteseke.
Platform number 6 पे जो ट्रेन खड़ी हो,
Nataka ukae ukiteseka.
अगला स्टेशन आएगा।
Akamwambia, si unataka kunipata hii?
समझ गया ना?
Bas, ukuja pahali fulani wa fulani. Sasa ni jamaa wetu bio bio. Bio bio. Aone kama hapa bishi ataweza kupata nafasi ya kuweza kumwokoa manzi wetu Maharamakshmi. Unaona? Aone kama atapata nafasi ya kuweza kumwokoa hapa bila shaka basi kama manzi yetu Maharamakshmi. Wah! Akiingia kwa gari la moshi amehema. Akapata hapa kuna jamaa. Ui. Akaiba maji yake. Cheki. Akaiba hapa bila shaka basi maji ya yule jamaa. Wewe kukata kiu. Unaona? Aweze kukata kiu na hapa bishi kama ataweza kuendelea na ile safari. Hey, kado na mangalire.
सही समय पर platform number 1 पर आने वाली।
Train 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 की टाइमिंग का मेरी टाइमिंग से कोई लेना देना नहीं है।
मेरे पास आने के लिए तेरे पास सिर्फ 15 मिनट है।
Akaambiwa bado hujafika. Bado haujafika pahali na ambapo nataka ufike.
Come on,
Bado hujafika. So kuja bado. Vavara itabidi hapa bishi uweze kupiga resa. Itabidi uweze hapa bishi kutabana kutamboroka. Wala la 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 la. Sasa mtazamaji, jamaa wetu amefanyishwa PE. Amefanyishwa PE mbaya mbovu.
कि जो
Ai, akifika hapo anaambiwa bado haungepita hapa bila shaka Kenyatta Avenue. Hapana. Fita, yani itabidi hapa bishi uweze kurudi Moi Avenue. Ai, akifika Moi Avenue anaambiwa rudi Tom Mboya. Akifika Tom Mboya anaambiwa teremka Kirinyaga Road. Akifika Kirinyaga Road anaambiwa enda Ngara. Akifika Ngara anaambiwa enda mpaka Githurai. Akifika Githurai anaambiwa rudi Nairobi. Oi. Maskini wa Mungu jamaa wetu. Vikram, what are you gonna do brother? Utafanya nini brother? Akakasirika akagonga hiyo. Haya, kugonga hapa. Kumbe kuna shock. Akasaidiwa na Aditya, mkono wa left. Kumbuka unakuwaga Aditya. Sasa kwanza amepigwa shock, hiyo shock ikamuongeza nguvu. Unaona? Amepigwa shock mtazamaji, shock ikamuongeza nguvu. Hapa anacheza. Kisha chunga kuongwa na magari hapa basi brother. Chunga kupitwa na wewe na hizi madinga. Brother, itabidi uweze kuchunga kupitwa na wewe na hizi madinga brother. Wala la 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 la. Jamaa wetu Vikrama akifika gara anaambiwa bado zunguka uende mpaka Waiyaki Way. Wala la la la. Akifika Waiyaki Way anaambiwa basi henda hadi Limuru. Oi. Na kumbe gaidi bado ako hapa hapa tu. Hayuko mbali, ako tu karibu na jamaa wetu.
Hey, shut up. चुप हो जा, मैं इतना बुरा थोड़ी हूँ। अभी वो
Oi. Sasa jamaa wetu kufika manzana kuambia anahisi akiwa amechoka mbaya mbovu.
सोच में नहीं।
Anahisi akiwa amechoka mbaya mbovu. Mbaya, mbaya, mbaya mbovu. Lakini sasa mtazamaji, jamaa wetu alikuingilia na hata kama amechoka stara kama hiyo, akahakikisha amekaribia, akakaribia na akatazama sura ya yule gaidi na akamuona proper. Bas, sasa ameona sura ya gaidi. Kama ameona sura ya gaidi, bas itakuwa virahisi tena zaidi basi kuweza kumkamata huyu gaidi. Unaona? Itakuwa ni virahisi tena zaidi kuweza kumuona, yani kumtafuta huyu gaidi. Mwanzo already tayari ameona sura yake gaidi. Unaona? Vikrama Ameshaona sura yake gaidi. Na kwa hivyo sasa, ndugu brother mpenzi mtazamaji, jamaa wetu atakuwa na hapa bishi na wakati mzuri sana kuweza kumtafuta huyu gaidi. Licha na kuwa gaidi alimwacha kwa barabara star kama hiyo. Oh, vavara tuonane kamera kingi, lakini jamaa wetu
अब मैं देखता हूँ कि कैसे एक्साइटेड होकर वो बाहर निकलता है। तू चल।
Kumbuka sasa mtazamaji, jamaa wetu ameshaona hapa barashika basi sura yake yule gaidi basi kwa jina Aruna. Na kwa hivyo siku namba basi iliweza kufuata, jamaa wetu aliweza kufunga hapa barashika basi yule mkono wake moja. Mwanzo kumbuka huu mkono wake moja hapa bishuwaga unakontroliwa na mwenyako ndani yake. Akarudi mpaka pahali aliweza kuokota kijana wakati alikuwa anaambiwa hapa barashika basi na yule gaidi Aruna aweze kupita ara zenyewe hizi. Lakini kufika kumbe kuna magaidi na ambao basi wamekuwa wakimchunguza. Patwa moja. Akapatwa moja maskini wa Mungu hapa barashika basi jamaa wetu. Kisha hapa barashika basi magaidi wakambeba. Wololo yaye. Wakambeba na kumtupa star kama hiyo. Cheki. Wakambeba jamaa wetu na kisha hatimaye basi wakakuja kumtupa star kama hiyo. Kisha hatimaye basi wale magaidi wakachomoka. Mwenye akamtupa hapa mtazamaji alimtupa na kisha hatimaye akatamburuka. Kufumba na kufumbua macho ina marabishi gafra dinga mfu kukakwengaria kamjeshi ya boda. Kamjeshi ya boda zaidi kutoka upande wa Kiogororia wakakwengaria. Kamjeshi ya boda kuchomoka upande wa Kiogororia wamekwengaria shasha. Wakaanza kumtandika jamaa wetu na machuma. Wakaanza kumpepeta kijana wetu Vikram na machuma. Wala la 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 la. Pipito baya mbovu cheki. Ukupepetwa videdri tena zaidi na ni machuma. Oye ya kijana wetu Vikram. Sasa na shida hizi mashida oye. Madhina maya manyumire kule ufuana. Hizi mashida zilinitoka wapi? Magaidi ndio hawa. Kama jeshi ya Duthi kutoka upande wa Kiogororia. Wewe mkubwa. Huu mtu tumemtandika vita mpaka ajielewi. Eh? Tumemtandika vita mpaka hapa bila shaka basi ajielewi. Lakini punde si punde akakumbuka venye aliweza kufahamisha kwa na mamake kwamba na kweti ndani yake kuna mtu mwingine anajulikana kama vile Aditya, na Aditya anakuwaga kwa mkono wa left. Na wakati wewe sasa Vikram, juu wewe una control upande wa right, wakati unawezwa Vikram mwenye kwa upande wa left, upande wa left atakuwa anakusaidia. Vikram mwenye, yani Aditya mwenye kwa upande wa left atakuwa anamsaidia jamaa wetu. Na kwa hivyo jamaa wetu hapa bila shaka basi akiwa ametulia stara kama hiyo. Sasa Aditya akatake over akili zake. Mwanzo mtazamaji, kulingana na venye na ambavyo jamaa wetu amezaliwa, akili ni za mtu mmoja but zinatumiwa na binadamu wawili, na hao binadamu wawili wako kwa mwili moja. Kidogo hivi shasha. Bas Aditya alichomoka sasa hapa barashika basi akiwa ametokwa na mazimu. Cheki. Sasa huyu jamaa anashindwa. Huyu mtu ako na plasta kwa mkono na huyu mkono wake umekuwa mgumu star kama hiyo. Lakini si eti ni mkono umekuwa mgumu. Hapana. Wa Aditya sasa amekuingilia sasa na ametokwa na mazimu. Cheki. Aditya ametake over sasa. Wa ametake over mpaka hapa barashika basi mkono wa jamaa wetu unawaka. Unawaka moto cheki. Mkono wenyewe unawaka waka moto kumwekelea hapa barashika basi moja star kama hiyo kumuona kando. Wa wekelea magaidi venye na ambavyo hapa barashika basi hawajawahi ona. Kama jeshi ya Kiogororia. Kama jeshi ya Duthi kutoka upande wa Kiogororia. Mliona kazi na ambayo mnafanya hapa barashika basi ni ugaidi. Mmeanza kufanya kazi ya ukora na venye mnakuwa wanaume wazuri. Kama jeshi ya Kiogororia nauliza aje kwanza wakiongozwa na Kama. Iliwa kama hakuna mtu anakuwa na bangi mingi kama wala la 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 la. Kuwapepeta mbaya mbovu. Vikrama na Aditya. Vikram wakiwa na Aditya. Kwanza cheki huyu venye alivurutwa. Ukavawe. Unaenda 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 wapi? Unaenda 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 wapi? Kijana mwetu sasa kuwa ametoka na wazimu sasa this time around. Hata na nyinyi magaidi mumenizoea. Haya, huyu akachukua limu limu kapata wenzake pato ya matumbo kuwekwa kando na yeye Hatua moja kuweza kuinuliwa hapa barishika basi star kama yule jamaa wetu Vikramaditya. Wa Vikramaditya. Kumbuka sasa hapa barishika basi they are two in one. Vikram na Aditya wako 2 in 1. Wa Vikrama Aditya. Why? Wololo yaye. Alitandika wale magaidi basi akaonyesha cha mtema kuni, lakini sasa makosa ni kuwa bado hajapata mtoto. Bado hajapata mtoto wetu. Hajapata basi kale kama mtoto basi kwa jina la Maharamakshmi. Unaona? Bado hajampata Maharamakshmi. Kijana wetu Vikram bado hajampata hapa barishika basi Maharamakshmi. Na ndipo sasa mtazamaji alianza hapa barishika basi kukumbuka zile vitu zote na ambazo Maharamakshmi alikuwaga anapenda. Sasa anaanza kuriwaida huku akijiuliza, huyu gaidi anataka nini? Hataki pesa, anataka tu kumtesa jamaa wetu. Ni kwa nini? Ni nini jamaa wetu ameshawahi nyang'anya mtu? Sasa jamaa wetu akiwa amekaa hapa, Vikram akiwa amekaa hapa, Aditya anachukua hapa barishika basi kadori. Leo mtazamaji, nimekufahamisha jamaa wetu hizi 2 in 1. Upande wa right ni Vikram, upande wa left ni Aditya. Akachukua kadori star kama hiyo akakarusha juu, na kale kadori mtazamaji ni kabasi. Kukarusha juu akakubuka shasha. Kumbe mtazamaji, kumbuka kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tuliona basi fulani iliweza hapa barishika basi kuteremka hapa barishika basi kwa cliff, iliweza kuteremka hapa barishika basi kwa mteremko star kama hiyo, na ilikuwaga imekubebea watu na ambao walikuwaga wanaenda trip. Jamaa wetu alikuwaga kwa lile basi, akakumbuka. Sasa ndipo alianza kukumbuka, akakumbuka yeye tu ndiye ambaye aliweza kusurvive, na chenye kilifanya survive ni kwamba na kweti hapa barishika basi he is 2 in 1. Kwa hivyo Aditya ndiye aliweza kuokoa maisha yake. Unaona? Ni Aditya aliweza kuokoa maisha yake. Akakumbuka watu wote wenye walikuwa ndani ya lile basi mtazamaji, walikuwa wanajua mwenye amelipa nini, mwenye amelipa ile trip. Arun. Jamaa wetu anakumbuka. Akakumbuka wakati walikuwa na bonga, alisikia kila mtu akibonga story kuhusiana na Arun.
Arun को तो मैं
Arun? Arun? Jamaa wetu akaanza kukumbuka jina Arun. Ndariguite ku. Nilisikiaga jina Arun wapi? Goja. Arun.
इससे पहले आखिरी
Arun! Arun ni nani? Ni nani huyo anaitwa Arun? Arun, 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 Arun. Akakumbuka.
अगर ये पता चल जाए तो
Sasa hapa ndipo jamaa wetu alianza kukumbuka hapa basi basi kila kitu na ambacho kiliweza kufanyika. Akakumbuka watu wote na ambao walikuwa ndani ya lile basi mtazamaji, walikuwa wanamjua Arun. Sasa swali ni je, huyu Arun ni nani? Wakaanza kufanya uchunguzi. Kuchunguza watu wote na ambao wanaitwa Arun. Wakachunguza hapa basi basi wale watu wote na ambao hapa basi basi waliweza kukufa kwa lile basi, walikuwa wanafanya nini? Wale marafiki zao walikuwa ni akina nani? Wametoka kwa kishari fulani, wapi na wapi? Kuchunguza kila kitu kuhusiana basi na wale wasi. Arun. Huyu no. Huyu mtu anaitwa Arun ni wewe.
सारे पैसेंजर्स और ये है अरुण के स्कूल की teacher.
Huyu alikuwaga mwalimu. Sasa wanachunguza watu wote wenye walikufa. Huyu alikuwaga girlfriend yake. Huyu naye alikuwa anafanya hapa bila shaka basi. Kila mtu na details zake. Unaona? Kila mtu hapa bisha kwa Harris News na details zake.
उस बस में आने का
Abiotige. Goja kidogo.
से कनेक्ट हुआ
Huyu Arun, wale watu wote wenye walikuwa ndani ya lile basi walikuwaga wanamjua. Ikiwa na maana ilikuwaga ni plani yake huyu Arun kuweza kuangamiza hao watu wote.
के
Jamaa wetu akakumbuka Arun.
नारा
Akakumbuka dadake alikuwaga na boyfriend alikuwaga anaitagwa Arun. Ndipo sasa jamaa wetu alianza kukumbuka. Akakumbuka wakati mmoja hapa bila shaka basi dadake alikuwa na boyfriend alikuwa anaitwa Arun, na walikuwaga wamepanga kuoana, lakini jamaa wetu hakupendezagwa basi na yule Arun, na kwa hivyo akaweza hapa bila shaka basi kuepesha dadake, na dadake akaolewa na mtu mwingine. Ndipo sasa jamaa wetu alikumbuka, akakumbuka kila kitu venye alikujaga kwa babake, akamwambia dadi, hatuwezi tukakubali dada yetu kuweza kuolewa na mtu kama huyo. Sitakubali dada yetu kuweza kuolewa na Arun. Arun anakuwaga mokora. Mudhora mwambia hii si mambo ya ukora. Kama wamependana wamependana. Mzee akamwambia nataka aolewe na Arun. Mwanzo Arun ni mtu na ambaye anafanyaga kazi. Anajua kujifanyia kazi, lakini Dadi unasema anajua kujifanyia kazi na anakuwaga mkora. Mimi ni mimi namjua. Anakuwaga mkora.
के बारे में तो सब यही कह रहे हैं कि संभल कर रहना।
Tafadhali dadi, hauwezi ukapeana dadangu stara kama hiyo.
शायद
Lakini mzee alimwambia hata wewe ni kuzaa utazaa. Ni kuzaa utazaa, udecide watoto wako wataolewa na nani. Otherwise wangu mimi nimesha decide ataolewa na Arun. Jamaa wetu akaona hapana. Hawezi akakubali dadake aweze kuolewa na hili jitu. Na kwa hivyo mtazamaji, harusi ikapangwa na ikapangwa mpaka siku ya harusi ikaweza kutayarishwa. Siku ya harusi ikaweza kutayarishwa na ikafika, na watu wote basi wameweza kujipanga tena zaidi. Watu wameweza kupeleka mahali rurashio, lakini ripoti zikafika. We, unagoja bibi harusi akuja, bibi harusi ametoroka. Bibi harusi ametoroka. Bibi harusi alitoroka, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Na sio kutoroka hivi hivi, alihepeshwa na jamaa wetu Vikram. Vikram ndiye na ambaye alimhepeshaga dadake. Na dadake alifaa kuolewa na huyu jamaa kwa jina Arun. Unaona? Alifaa kuolewa hapa barishika basi na huyu jamaa kwa jina Arun. Arun ndiye na ambaye hapa barishika basi alifaa kumuoa dadake jamaa wetu Vikram. Sasa jamaa wetu alikuingilia akamwambia, Gai, mwenye alifaa kukuoa ndiye na ambaye anataka kutuua, na ndiye na ambaye ameteka mtoto wetu nyara.
तरह हमारे पीछे पड़ी हुई है दीदी। वो जो कुछ भी कर रहा है उसके पीछे उसकी बदले की भावना है। वो कहाँ रहता है वो इन्फॉर्मेशन हमें नहीं मिली, लेकिन उसके फादर की डिटेल्स हमें मिल गई है। ये उनकी photo.
Ndipo walikuwa wakadai kwamba kwetu wamefanya uchunguzi na wakajua pahali na ambapo babake anapoleaga. Wamejua pahali na ambapo babake Arun anapoleaga. Na kwa hivyo walikuja kubonga hapa barishika basi na Mudhe kujaribu kumuulizia pahali mtoto wake alipo. Lakini wakati uliweza kufika wakapata Mudhe basi anapoleaga star kama hiyo, yeye ameshakuwa kiwete, kwa hivyo hapa bishi anapoleaga design kama hiyo. Akawafahamisha baada ya sasa harusi yake huyu Arun kuweza kutupiliwa bali baada ya bibi harusi kuweza kutoweka, Arun alikasirika sana tena zaidi.
सच में पागल,
Alikasirika tena zaidi huyu Aruna, na akaapa watu wote na ambao wameshawahi kuwa kizuizi kwa maisha yake, watu wote na ambao wameshazuia afanye kitu, watu wote na ambao wameshawahi mkataza afanye kitu, atawaua wote. Naelewa sasa mtazamaji, jamaa wetu alizuilia Arun aoe dadake. Kwa hivyo Arun alienda akatafuta details za wale watu wote na ambao wameshawahi kuwa kizuizi kwa maisha yake, na akaapa kuwaua, akaapa kuwamaliza.
जिन्होंने मुझे दुख दिया है उन्हें
Mzai, nataka kumada watu, nataka kumada watu jo, mimi nataka kumada watu.
सब design. देख, मेरा मतलब ये था कि तू खुद को मारने के
Lakini babake akamwambia kuua ni hatia, kuua ni hatia hata mbele ya Mwenyezi, yani ya macho ya Mwenyezi Mungu. Ujue ni utafanya makosa kubwa tena zaidi kujaribu kuua. Lakini akadai nini? Hawa watu wamekuwa kizuizi kwa maisha yangu. For example, mtu kama huyu Vikram alizuilia nioe dadake, aragiria hikie mwali wa nyina nĩekũmũhikia. Huh? Juu sasa amezuilia nioe dadake, atamuoa nĩekũmũhikia. Just imagine mtu akinikataza sasa ati nioe dadake, ucio akiri ũrimũ, ni ũrimũ wa mũthemba mũguni, ni ujinga gani hiyo sasa? Lakini mzee alimwambia Vavarai, Najua unavutaga bangi, lakini tafadhali kunywa maziwa. Maziwa siku hizi ni 30 bob, kwanza yenye imechemka 30. Oh, yani mzee, mimi nakwambia shida zenye niko nazo unaniambia nikunywe maziwa eh? Juu unaona kama ndakutegemea sana, nitajitoa. Hivyo ndivyo waliachanaga na kijanake. Na mzee mpaka walio hii hajui, yani hajuagi pahali na ambapo Arun aliendaga. Hajuagi pahali na ambapo mtazamaji Arun aliendaga. Sasa jamaa wetu hope tu ambayo alikuwa nayo ni kutoka kwa babake Arun. Na sasa babake Arun hajui venye na ambavyo Arun anaishigi.
बस कर रहा
Lakini Arun mwenyewe ndiye huyu. Jamaa wetu akamwambia, nimejua wewe ni nani. Wakati wa zamani ulikuwa unataka kuoa dadangu. Arun akamwambia congratulations sir. Akamwambia unajua ni aje? Watu wote na ambao wameshawahi kuwa kizuizi maishani yangu niliwaangamiza wote. Wewe tu ndiye na ambaye umesalia. Na uamini mimi ni Kemoda hadi sasa dadako. Wacha ati sasa ati kushida ati ukiuliza ati sasa ati mtoto wa dadako. Hadi dadako Mwenye nilifaa kuoa nimemteka nyara.
तो शर्ट उतार कर सबके सामने मार, ये छोटी बात थी।
एक डॉक्यूमेंट्री बनाई, उसकी भी
कोई बुरा यार, कोई तो अच्छी बात बोलता। हर एक बात को लेकर मुझे इतना मानसिक तनाव दिया, क्या ये छोटी बात थी? एक लड़की पसंद आई थी, उससे शादी करके नई शुरुआत करना चाहता था, लेकिन शादी के
Akamfahamisha kwanza ulikuwaga na bahati sana mwanzo, wakati niliweza kulipua maskani la dadako, hilo kobora lilikuwaga linafaa kuwa wanyote mkiwa pamoja, lakini tu bahati yako ukawa uko upande wa United States of America. Nilikuwaga nimetega kobora. Watu wanasemaga kwamba ati ni gasi iliweza kulipua. Hakuna gasi na ambayo inaweza ikalipua maskani iangushe chini, hapana.
पता है इतने लोगों को एक साथ लाने में कितनी प्रॉब्लम हुई थी? बस एक message free trip बोलकर डाला, सब लोग आ गए।
और जिनको मारना था एक ही झटके में मार दिया, और सोचा कि तेरी फैमिली को इंस्टॉलमेंट पर मारूंगा। मैं चाहता था कि तेरे परिवार
Gaidi akamfahamisha venye alikujaga kutega kobora. Akamwambia hivi ndivyo nilikujaga, nikatega kobora kwa sereda ya gas. Nikakuja nikaweka hapa basi kwa ile sereda, yani mtungi ya gas, design kama hiyo. Bahati ikawa mwenye tu alikuwaga nyumbani ni dadako, lakini dadako alikuwaga anachomoka. Kwa hivyo wakati dadako alikuwa hapa basi karibu kuchomoka, maskani nalo likaripukaga stari kama hiyo, akaumia na sasa ako hospitalini.
हुआ
Ajabu ni kuwa nimemwendea mpaka hospitalini sasa.
क्या होता।
Wacha ati ako hospitalini sasa, nimeshamwendea hospitalini. Na kabla nifanye hivyo, nilihakikisha nimeteka mpaka kale katoto nyara. Nilihakikisha kwamba nikoti nimeweza kumteka nyara hapa bila shaka mara Maximi kwenda kupita ai, karibu agongwe na lori, akavurutwa na katoto. Mtoto mwenye alimvuruta, wewe mũndũ mũgima nĩkĩ wĩna wana mũingĩ ũguo, mbona unataka kugongwa na gari? Unagongwa na gari watoto wako watalewa na nani? Mbona uko na ujinga mwingi hivyo wewe mtu mzima? He? Unaitwa nani wewe?
Mahalakshmi.
Mimi naitwa Mahalakshmi. Oh, Mahalakshmi?
ये सोच
Nimekuwa nikikutafuta. Hivyo ndivyo nilibebaga Mahalakshmi na niko na yeye. Ajabu ni kuwa sasa mpaka mamake nimemwendea. Ili uone mimi sina mchezo, nimeendea nikaendea mpaka mamake. Tumemwacha hospitalini na hauniamini, basi kimbia hospitalini uende uangalie.
कर दूंगा। So finally मेरी तरफ से तुझे कोई भी कॉल बिल्कुल नहीं आएगी। Thank you Vikram, good bye and good luck and
Wait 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 wait.
सिर्फ एक मिनट और, तुझे एक बात बताने तो मैं भूल ही गया। हम जो सोचते हैं ना हमारी जिंदगी के बारे में, अगर वो सब मिल जाए तो हमें कितना अच्छा लगता है ना।
Ya, kama hauamini kwamba niko na dadako, basi enda pahali ulikuwa umemwacha. Na ni kweli mtazamaji, jamaa wetu kufika hospitalini, dadake ameshabebwa.
आज का मौसम बहुत अच्छा है।
Akabua kama wewe ni mwanaume. Eh? Okoa dadako na uokoe mtoto wako. Wewe anawezaje haya gikuwa tesi tulikuwa hapa. Unasema ulikuwa hapo na amebebwa. Alikuwa ameacha maboys waweze kucheki, lakini wameshabebwa. Ndiye huyu manzi wetu bishi ameshabebwa tayari. Muhiki muthaka. Wewe ndiye nilifaa kuoa, unaona venye ulikuwa mrembo ukiwa kasichana kadogo. Manzi kamwambia mimi sikuwa wako. In fact, sikuwahi kupenda. Babangu. Wewe usijaribu kuniambia hukuwahi nipenda. Babako ndiye alikuwa anataka tuweze kuoana. Ni babako alikuwa anataka tuoane. Na niĩ nĩndetĩkĩrĩte niĩ kwaja. Mimi nilikuwa nimekubali vizuri sana tuoane. Eh? Babako na babangu walikuwa wamesikizana na wakasema basi watoto waoane. Sasa mimi nilikuwa nani nikatae? Wewe ni mrembo, wewe ni kitu mzuri, wewe ni tuilio twega, yani wewe ni mtu mzuri. Bas nikakubali. Lakini brother yako maze kwanza akamcheka.
अच्छे
Nikikira guthekia. Oh, yewe.
मम्मा
Mbona unacheka ujinga hivyo? Sitakagi mtu anacheka wakati naongea. Basi kamuuliza, ukijiangalia hivi unaona kama unaweza uka afford kukaa na demu mrembo kama mimi? Ate? Wacha hivyo.
Mabradha zangu wote wawili watakukujia.
एक नहीं,
Nani? Mabradha zako wawili. Si uko tu na Vikram? Akaabua sio Vikram peke yake.
कभी तुमने सोचा है जिस खाई में गिरकर अब तक जा चुके हैं उसमें से केवल एक वही अकेला,
Niko na Vikram na Aditya. They are two in one.
आखिर उसको किसने बचाया?
Atia. Akaabua, unakumbuka? Wewe ulikuwa unajaribu kuua Vikram, lakini Aditya akaokoa Vikram. Sasa gaidi anajaribu kuelewa timu upande ya right ni mtu anaitwa Vikram, upande ya left akaabua ndio.
से आदमी से शादी करना नहीं होता। शायद तुझे अब तक याद होगा, सबके सामने कर मेरा भाई
Upande wa right Vikram, upande wa left inakuwaga ni Aditya. They are two in one.
को मारने के लिए तूने लोगों को
Unaona? They are two in one. Na sasa wanakuja kukuoga kama drama za wakulima wakati wa kesha.
का कारण
In fact, ibale ile kuligwo nĩ ndĩrakũiguĩra tha bwana. Vikram ameishi kuokolewa na Aditya. Ai.
क्या?
Akaabua ndio. Na sasa nakuhurumia sana. Juu ile vita utagongwa. Hii.
जितना विक्रम मायने रखता है उतना ही आदित्य।
Vikram akiwa na Aditya. They are two in one. Ni mtu mmoja mtazamaji, but ndani kisa kikiria ugaikani kale ni watu wawili. Mwili ni mtu mmoja but kiria scientifically they are two in one. Akaambiwa sasa jitayarishe kugongwa. Goja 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 goja. Unataka kuniambia two in one?
Two soul, one body, one body.
Unataka kuniambia watu wawili? Goja, kwa kuna hata kama wako wangapi kwa mwili moja nitawapiga risasi moja wakufa. Naye jamaa wetu sasa ni achore shasha. Akachunguza akachunguza akajukuza, akaona hana binu zingine za kumpata huyu gaidi. Ndipo alikumbuka hapa barishika basi kale katoi kanapenda sana hapa barishika basi vanilla ice cream. Unaona? Kanapenda hapa barishika basi ice cream ya vanilla. Na kuna pahali tu walikuwa wanaendea ile ice cream. Na obvious anajua kamtoto kamezushia magaidi kaletewa ile ice cream. Na kwa hivyo akaenda pahali wanarabaigi ice cream.
Sir.
Na ni kweli mtazamaji, kumetumwa gaidi ndiye huyo. Mfanyakazi wake Aruna ndiye huyo shasha. Naye jamaa wetu akamfuata. Basha, mutanipatia dadangu na mtoto wa dadangu, mutanipa mtoto wa dadangu na mutanipatia hapa barishika basi hadi dadangu. Jamaa wetu kufika Harus ni waizi akapata hapa ni factory na basi inahusika kwa kutengeneza vyuma. Unaona? Hapa ni factory na basi inahusika kwa kutengeneza vyuma, na wenye wanatengeneza vyuma vile vile kumbe ni mama Sandra wake Aruna. Kwa hivyo itabidi uchunge na uchunge tena zaidi kijana wetu. Toka! Sasa this time round ametokwa na wazimu shasha. Wa ala kitanzi shasha. Bila kusahau picha letu hapa barashika basi Savya Saki. Savya Saki ikiwa hapa bishini kwenye kipindi cha akagongwa vibaya tena zaidi jamaa wetu kuwekwa kando storo kama hiyo wala yayi. Savya Saki ikiwa hapa bishini kwenye kipindi cha Lala Salama. Basha. Magaidi wamekuingilia na vyuma, cheki, wamekuingilia na chuma stara kama hiyo, wamekubebea machuma stara kama hiyo, cheki. Oh. Mnakuja na hizo chuma zote hii kutandika mtu mmoja. Wewe wacha tujangalilie vita. Aruna kwa hapa anamwambia we vavara ile tuikale hapa tuirorere bara. Sisi wacha tukae hapa tujiangalilie vita. Hivyo ndivyo Arun anajigamba. Ati yeye ni dozi, ona kazi yake basi ni kukaa kitako kujiangalilia watu wengine wakitandikwa. He, he, he. Friday wote wewe two in one. Nasikia ati sasa hiyo mwili yako iko na watu wawili. Hey, si unaweza kuwa unique sana. Jamaa wetu wakasimama. Elewa sasa ni wawili, kwa hivyo ni wa Vikram wakiwa na Aditya. Haya. Wewe leo hii nitawamaliza nyote. Basha. Na kama mtu serious sana. Goga mtu akiwa serious sana. Huyu mtu amegongwa godi moja akaanguka. Hey, toka. Goja goja goja, sijamaliza dialogue. Sikiza.
अबे तू उसके उंगली के
Nitawapiga vita mpaka mtajuta kuzaliwa. Ai, wala la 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 la. Cheki na magaidi wako na chuma. Lakini sasa mtazamaji, wanakuta na mũndũ ũrĩa ti mũru, ti mwega ũguo we. Huyu mtu ni hatari bana. Magaidi pia wameanza kumnotice jamaa wetu kuona hapa bila shaka basi kijana wetu bana macho. Pato moja, pato mbili, tatu, nne, tano, pato madodi mingi mingi na kijana toka. Why? This time Leonda ni Dangamanya. Why? Ai, ayai.
को बदलने वाला, पुराणों का अपमान करने वाला, आदर्शों को मिटाने वाला राक्षस है तो, और उस राक्षस का अंतिम समय आ गया।
Akamwambia miaka kadha wa kadha iliyoweza kupita, nilikuzuilia kuoa dadangu na sasa nitakuzuia kuishi.
ताकि
Aya, ujurage we, leta toto. Akaitisha mwenzake tota, akaitisha mfanyakazi wake tota. Huku sasa nako hapa barishika basi jamaa wetu Vikram akikamatwa, cheki venye na ambavyo aditia na yeye kutumia mahinya, kutumia mahinya wewe, mkono wa kushoto uko na nguvu za watu wawili. Cheki, toka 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 toka, asante sana wa, toka we, hey, unasema unakosea, cheki mingi mingi makeyo wala la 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 la. Aisha
10 मिनट और हम घर चले जाएंगे।
akaambiwa tuma wale magaidi wote na ambao uko na wao. Haya, ukangutha pasuliwa kichwa pato wewe. Arun kumbe ni mdedri na anapiganaga na maringo. Cheki Aruna wapi? Unaona venye nakutandika vibaya kama mtoto. Bado wako toka Gai, unanigoga kama mwanaume. Si ndio mimi ni mwanaume. Lakini kidogo hivi tena kamtotoka kaanza kumuita jamaa wetu, hey uncle, mama,
महा
mama, mama, ina maana uncle. Oh, niko kwa nini unatandikwa na wewe ndiye yule mtu mubaya kabisa, mimi najua.
मामा जी,
Kabu, unajua ni makosa kubwa sana kutandikwa mbele ya mtoto yako.
माँ बेटी।
Na uchunge sana mtoto pahali na ambapo unapita. Sasa kama mtoto nako kanakuja na hakaangalii kwenye kana kanyanga. Oye yai.